Yes, a very good evening. Happy New Year and welcome to The Right Show. My name is Sylvia Wanja. Yani hatujaonana hii mwaka mzima. I hope you and your family are doing good. I hope you've had a fantastic week and you're here to culminate the week in style hapa ndani ya The Right Show. Na kama kawaida siko peke yangu, niko hapa na
Unajua hata anashindwa kwa ingenyamaza sisi karibishe wewe.
Ata ni nini? Ah, sasa hapa.
Sisi iliingia mwaka mpya mbele yako.
Ah, unajua saa zingine bedhi, acha nikwambie.
Angalia ni nyamaza ni mimi.
Ah, eh. Ni sawa.
Karibuni sana zile watu sa hapa kwa The Right Show iko pamoja na mimi na hii sisi hii Silvia.
Yes. Na hii inaitwa nani? Eh.
Sisi ilikuja mwaka mpya hapa peke yetu, alafu yeye ni mgeni na inataka kukaribisha sisi namna gani?
Eh. Pole, makosa ni yangu basi, makosa ni yangu.
Yes. This is, acha nieleze. This is good is wiki moja imepita.
Eh. Eh? Eh? Ati?
Is sisi imekuwa mzuri.
Eh.
Is
Is wow.
ile ya mafuriko anaitwa namna gani?
Nini El Nino?
Ile ya maji naenda.
El Nino River.
Ah, ile maji nafita. It is flow mzuri.
Oh.
So whole week is come back Saturday.
Eh.
Is not Rachel Kaugu, is Sylvia Wanja.
Yes.
Yes, congregation.
Thank you. Thank you.
Karibuni sana.
Asante. Eh.
Ni hivyo. Sasa inaweza endelea.
Oh, ni watu. Oh, really?
Hii. Nataka kufigua makofi.
Hapa.
Figia makofi.
Anyway, hatujaonana for a very long time hapa ndani ya The Right Show.
Kuanzia mwezi ya 11.
Kwanza wewe ndio uliniboot wa kwanza.
Eh?
Uliniboot.
Yaani kufanya nini?
Ulini weka kando.
Ah, sukuna.
Ah, kweli.
Ah.
Na uliniboot for a very long time. Wiki kama mbili hivi. Eh.
Ah, hiyo ni vita za nyumbani.
Anyway,
Hiyo ilikuwa by the way, huku kwa mkweli.
Ai, ilikuwa kweli.
Ni mkweli.
Anyway, holiday yako imekuwaje?
Alikuwa mzuri. Jana sisi amelala. Musiku musiku furutende mfua.
Ehe. Ati nini? He, kwanza ulisikia?
Na si Kenya peke yake.
Nas. Hadi wapi?
Subukia, Nairobi, Narok, eh?
Sasa si huko ni Kenya bado? Si bado ni Kenya?
Ya huko nje.
Hapana, ni Kenya. Ziko ndani ya Kenya.
Hizo zile yako ndani ya Kenya.
Eh.
Subukia, Narok, Naivasha, Nairobi walikuwa huko.
Aha. Yes. Eh, Nairobi sikuwa Nairobi lakini Ehe.
Sijui kama alinyesha huko.
Lakini walikuwa wamepeana a bit of nini, tasema walikuwa wamepeana beforehand information kwamba kunaweza kuwa na heavy rains expected kwa certain areas.
Na jinsi ombe msamaha tena.
Eh, kwa nini?
Siku hiyo ingine ilisema hivyo alafu ikaomba msamaha.
Haikuwa. Oh, so saizi wasiombe msamaha.
Kama ilikuwa ni mkweli.
Eh, lakini sikumenyesha. Actually tumeamkia mvua. Ama ni uko kwetu pekee?
Hata kwetu sisi alinyesha.
Kumenyesha asubuhi hadi asubuhi. Oh, kwa hivyo ni kila mahali.
Msiku yote.
Usiku alafu pia kuamkia asubuhi imenyesha for a couple of hours.
Hadi saa 3 hivi.
It's a different January. Unajua tunazoea Januari, jua inakuanga pale juu na kuchoma utosi.
Sasa hata saa hizi sisi kisikia mtu ikiita Januari, ataeleza ni Januari ya wapi? Yetu ni Januari.
Saizi kuna sijui kama uliona time fulani, the moment tulifungua mwaka watu walianza kupost, there was a certain research tuseme ilifanywa kuhusu the benefits of cabbage, kwa sababu watu walikuwa wanasema
Alisikia. Washauri
watu walikula pesa yote Christmas nyama.
na anajua iko wapi jarudi kwa Kenya, iko kwa Mombasa, kwa coast.
Sasa aya bado anaendelea na nini holidays, watu wamerudi kazi na shule eh.
Sasa kukuja amekuwa mingi, ameongezwa ya kupanda basi ya kuja na fantaisi.
Eh, oh, sasa anashindwa
Nairobi sikuna watu.
anashindwa atarudi aje.
Sisi ilialasa nyinyi relax mpaka mwezi ya pili.
Alafu
Alafu irudi kasi. Figia mudo simu.
umwambie aje?
Figia kama nile yetu. Halo, Mr. Willy. Na alikuwa nasoma namna hivi.
Danganya watu na wewe uko kazi.
Ingia WhatsApp kidogo.
Danganya watu na wewe uko kazi eh?
Ingia sasa ya kwenda coast.
Eh.
Ingia WhatsApp kidogo. Na kiona kile hata ona asileta kisirani. Alawa ni December.
Disemba iliisha, Januari imefika, watu warudi kazini.
Ah, hizo ni kama ameextend mpaka saa hizi.
Sasa mbona umeextend?
Hata watoto ijaenda kwa shule.
Watoto wameenda shuleni.
Hizo zile sa huku kwa
Auja? Oh, wenye walikuwa Mombasa bado wajaenda shuleni.
afadhali watu ya Narok. Ilisoaga kutembea. Na hizo watu zingine sangamia, hizi watu sangamia naitwa namna gani?
Watoto warudishwe shule. Gani?
Sauku Garissa.
Side ya eastern part of Kenya.
Hizo ilizoea kutembeaga. Hizo ione ikikuwa big deal.
Ah. Wako tu sawa.
Watu za Nairobi. Hoi.
Ni nini, mbona unaingilia watu wa Nairobi?
Ah, ni kusema kwa shauri ilisemekana hivyo.
Aje kwa
Watu ilikuwa kosa nasema na Kisungu. Watu in the city is kukwama ni namna gani?
Stuck.
Is a stuck in the coast.
Huh? Huh? Oh, amekatalia coast.
Wamekwama huko.
Nata, kuna siku, kuna wakati fulani nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mwenye anaishi hizo maeneo, alikuwa ananiambia kumejaa watu. Eh?
Unajua mpaka beach alikuwa amejaa.
Ati ukiangalia
Hakuna maji pale wewe inaweza ingia iogele.
aya.
Watu ilikuwa imejaa hivi kama sponge. Unajua sponge? Maji yalikuwa ameisha hapo.
Ah, lakini I think it's not a bad thing kujua watu wanatalii. At least wana take the holidays ku take your time kutalii, kujua venye Kenya kunakaa. It's a good thing.
Na by the way, hizi watu ya huko maji ya kiama anataka wapi? Unajua kitu
Kwani maji uhama? Kwa nini ihame?
anahama.
Kwa nini ihame?
Sijui anahamaga kwa nini? Anakuta saa ingine ile mchanga ni mingi.
Oh, hivyo venye I think inaffectiwa tu na climate, weather.
Ah, sukuna. Kwani anafaktua msiku peke yake?
Eh. What, no?
Anasikia baridi. Kwani hapa iko baridi kuliko huko pale anarudi?
I think ilikuwa inaitwa nini? Water currents. Watu walifanya geography watusaidie, mimi nilifanya history.
Ah, mimi alifanya. Alifanya.
Oh, ulifanya? Eh, tuambie reason.
Sisi alifanya kwa geography, sisi alisoma ile ya sedimentary rocks peke yake.
Eh. Eh, hapana. Hiyo hata kama sijui.
Hakujua sedimentary?
Hata kama sijui hiyo ni hapana, hapo umetudanganya Masai.
Kwa sedimentary hizo ni aina ya mawe.
You have lied to us. Eh.
Na alikuwa anajua moja peke yake.
Sasa hiyo inaingiana aje na maji ku water levels rising and falling?
Hai. Watu ya geography ya lasa sisi.
Endelea tu kutudanganya. Anyway, so kwa social media kumekuwa na uproar kidogo. Kuna watu wamekuwa kuna a certain poster imekuwa ikienda viral. Na I know you know what I'm talking about. So probably dear viewer pale home umewatch, umeiona. Acha kucheka.
Ama imesikia.
Eh, ama umesikia. So, KWS, our very able body that is in charge of protecting the wild animals in our conservatories and yeah.
Sisi nafuata nyinyi sana. Conversation.
Eh?
Kwa ile kuchunga.
Hapana. Eh, conservator. Mali kwenye wana conservigi the nini.
Ah, wewe sema tu game. Sila za game.
Sawa sawa. Kwa gemu basi. Wali release a publication ya kusaidia watu kuweza kudeal na hyenas. Juu apparently kumekuwa na an outbreak of hyenas all around. And probably umeiona, kama hujaiona wacha tukubreakie down ni nini inasema. So the title of that publication ni How to Avoid a Hyena Attack, okay? So wamepeana a brief description and there's a big photo hapo of a hyena so that you can understand what kind of animal you're dealing with and how to tell kama ni it. So anasema hyenas are useful scavengers that clean the ecosystem by getting rid of discarded bones and debris, preventing spread of zoonotic diseases. It is lazy and prefers scavenging easy meals, for example dead meat, rather than chasing prey. So during the day, they can be spotted staring at the sky, taking cues from circling vultures as their own unique GPS system to locate a kill. Okay? At times, hyenas can attack people, and in case of an encounter with one, it is advisable to counter the attack through use of safety tips. Okay.
Na ila mtu ijue hyena ni nini, ni antelope.
Surely, Masai.
Na Kiswahili.
Antelope ni mnyama mwingine.
Basi buffalo.
Hapana, buffalo ni ingine. Hyena ni fisi.
Ah,
Eh, fisi.
Leopard. Ah.
Ah, fisi. So umesikia fisi?
Hiyo silai nasema.
Eh, fisi. Eh, si antelope. Haya, so sema number 1.
One.
Hii ni how to avoid an encounter, okay?
Hiyo ni tips.
With a hyena. Tip number 1.
Yeah.
Stop, don't run. As a predator, it will instinctively chase animals that run away. So usikimbie. Ukipatana na hyena, Masai, mbona unacheka?
Mimi sicheki watu sana.
Tip number 1.
Sisi yesi kutoroka obvious.
Usimame na usikimbie.
Simama kidete.
Bas.
Isimame tisiti.
Ukikimbia itakufuata.
Ni hii.
Sawa sawa?
Simama.
Kwenye huko. Don't run.
Na kutu sisi simamagi.
Unakimbiaga.
Ni haya anataka.
Je, wanasema instinctively juu hiyo ni predator, ukikimbia itakukimbiza.
Yeah.
Sawa sawa? Number 2. Don't lie down or pretend to be dead. This will increase its curiosity. Kumbuka ni scavenger, inakulanga animals zenye ni dead kwa sababu it's lazy. So wale watu wa, unajua kuna kuanga na reactions mtu anakuanga nazo ukiface a particular situation. Kuna freeze, flight ama fight. So kuna wale wa kufreeze. So hiyo kufreeze ndio uta pretend, uta play dead. Nimekufa, wewe toka enda tafuta mali pengine pa kukula.
Oh, fisi hajui namna hivyo.
Ajui hiyo jokes, atajua bas, kazi imereduciwa.
Sasa hiyo ni rahisi. Unajua yeye ikimbishi mnyama yoyote, inafuata ile ameshughulikiwa na mnyama zingine, yeye anamalizia.
So kuna wale wa fight na kuna flight. Sasa flight ni wa kukimbia. Umeambiwa usikimbie, sawa? Ubaki hapo hapo. Wale wa kufreeze na kupretend they are dead, usijaribu. Haya, tip number 3. Try not to show your fear. Keep yourself calm by talking to it. Oya, niaje fisi cheki.
Hoya.
Usiniume.
Basu, unajua alikuwa
Mtunguyas. Relax, tulia.
kula anarela kula force.
Sawa? Mwambie, mama, hapo tu.
Kula force.
Siende mahali popote. Sasa sijui kama unafaa kungoja reply ama unaiongelesha tu ukiongea.
Na akamaliza na akasema namna hivi. Na sikufuatia story peke yake. Sekesa kidogo.
So, and I imagine a situation whereby it's not a good situation to imagine, lakini I'm imagining uko na hyena one on one.
Wanaweza piga story kama acheki.
Uanze kuiongelesha. Utaiambia nini?
Sasa nafuatia story.
Utaiambia nini? Na kumbuka uko afraid juu unajua hii ni predator.
Kwanza na isiongeleshe Kiswahili sanifu.
Sasa uiongeleshe Sheng.
Ile akina Jonte hii cheki basu.
Oh, mbeba zoo.
Anacheki. Mimi alikuwa na kula kula fako hivi. Kidogo kidogo hivi sikimi imefuatana nayo.
Sasa si
Hata ikukuwa inajua kama atafatana. Ni vile tu sisi amekuja ghafla binfu. Tai wewe.
tukakutana, eh?
Sasa si acha mimi niishie namna hivi tafutia nangos.
Alafu sasa wewe na wewe enda hii side nyingine.
Na si ama na
Mwambie kwanza nimeona kama kuna mahali kuna ka kitu unaweza pata hiyo side. Si uende hivyo alafu tutachekiana.
sasa naeleza si naweza banje hivi kidogo. Lakini
We, okay. So I don't know how that tip is supposed to work. Probably labda kuna mtu ako na experience. Unajua nothing is impossible in social media.
wa mama ine ilijaribu experience Kirinyaga.
Na ukakuwa attacked.
KSWS imesema leo, kesho. Hizo mama imeanza kufrastic, kusungumuza.
Kupractice kuongea na hyena.
Ilifanya ila kitu.
I'm hope okay, sijui wangetupea at least at words ama manual ya chenye tunafaa kuambia fisi.
Sisi watu ilicheza sisi. Sisi watu ishaenda kwa anaitwa namna gani? Olympic. Sisi watu ilicheza sisi.
Kila mtu anakuwa certified runner. Haya, number 4, hyenas are nocturnal. Minimize movements at night, or they operate mostly at night. So avoid, minimize movements usiku.
Anakuwaga muoga.
Okay? Haya, hiyo I think hiyo ni possible.
Hiyo si mchezo, hiyo ni kweli.
Yeah, minimize movements at night. Alafu kuna number 5, don't move away until the hyena does. And when you do, continue to face its direction.
Hiyo.
So, kama hyena itasimama hapo hadi jioni utasimama nayo. Usisonge.
Hiyo hastahili kukua ya Kenya.
Kwa nini?
Na kama ni ya Kenya, fante ya Coast.
Kwa nini?
Kwa Kenya inakuwaga na haraka kila wakati.
Si ndio hiyo, shughuli ni nyingi.
Yo, matime ni kidogo.
Unahitajika hapa, hapa, hapa.
Yes.
Masaa ni machache, lazima ufanye vitu nyingi.
Yes. Shughuli ni mob.
Sasa na kama utasonga, unasonga ukiangalia. Kwa hivyo unaenda in reverse.
Hey.
Pole pole, kumbuka tena you're not supposed to run.
Lakini kitu ingine haikueleza sisi. Kwa shauri fisi atembeake akiwa peke yake.
Yeah.
Anatembeaga akiwa mbili ama tatu ama mingi.
Kama wako squad utafanya nini?
Sasa wewe ukiangalia ile yako mbele na ile yako nyuma.
Atafanya nini?
Ama inaweza valia kofia kama ameangalia fande ile.
Ndio iwachanganye.
Najua nasania pengine ni umeangalia.
We, okay. Aha.
Continue to face its direction while walking away. That is if you'll walk away. If it growls,
Na hata ikichoka ikae chini kama imesimama. Eh?
Ati? Ukae chini kama umesimama aje?
Mtu ikipumzika. Na sasa mtu itapumzika namna gani?
Sasa si unaangaliana nayo, usisonge hadi isonge.
Ikae chini kama imesimama.
Na sasa kama inasonga ikikuja towards you.
Na wewe inasonga ikirudi nyuma.
Sasa mtende in hiyo motion hadi mwanze kukimbizana nayo.
Lakini acha nikueleze. Sasa ile wewe ataangalia. Ameangalia hivi anakuja hivi na wewe anarudi nyuma, aona fisi ametoroka, fuata yeye.
Kwa nini?
Anaweza kuwa ameona simba ama chui.
Kuna mnyama. Oh, by the way.
Fuata yeye.
Hey, enyewe. Okay.
Wacheni nyinyi wote mko wakimbizi.
Mtaenda kuulizana mbele, tunafaa kuiongelesha.
Itauliza.
Mbona tulikuwa tunakimbia?
By sasa najua ni tabia ya Kenya.
Gani hiyo?
Saizi
Hata si Kenya, wa Afrika. Hiyo ni tabia ya Waafrika.
mimi akitoka hapa mbio hivi akimbia hivi.
Tutakufuata.
Kama si kitu ametangazwa atakuwa mashindano.
Hatakangi kujua, tunafuata tu.
Anataka kujulia mbele.
Hata nilikuwa fikiria ni tabia yenye iko na wa Kenya peke yake, but nikakuja kujua hadi Waafrika ambao wameenda like overseas, wenye kuko overseas, it's like a behavior they like tuko nayo tu by default.
South wapi? Hata kwa wazungu hii.
So some guys pale social media walikuwa wana, you know these videos that they make, a funny video. So it started with one of them, he's a black guy, akikimbia. So like walikuwa wamejidistribute, walikuwa kama wanne. So mmoja anaanza kukimbilia hapa, wengine wako within hiyo route atakimbia. So alianza kukimbia, marafiki zake wawili wakamjoin, ule mwingine mmoja akajoin. Do you know all black people walikimbia wakifuata hiyo squad?
Iko
Nani only black people, right?
Wasungu inabaki kama imeangalia.
Wanashindwa ni nini inaendelea.
Siku ingine mtu ingine ilikuwa inakimbia ile wakimbizi ile asubuhi.
Yeah.
Wacha watu ifuate yeye.
Yeah, morning run. We.
Yeye iligeuka hivi, saa ile ilifutwa na mtu ya kwanza. Ugeuka inakuta watu imefuata hivi mingi.
Anashindwa ni nini inaendelea.
Ikasimama watu ikauliza, wewe inakimbia nini? Akasema si mimi anafanya morning run. Alafu watu ikarudi kazi.
Yaani atataki
Siku hiyo watu ilichelewa kazi.
haya. Wakikimbia na wajui design ya kukimbia ni gani.
Kwa hivyo hata wewe akiona fisi ameanza kutoroka, fuata yeye.
Yeah. Hapana Masai, huwezi ambia mtu afuate fisi.
Sasa wewe atasimama alafu
Sasa ikikupeleka kwa fisi wengine.
haezi kimbia, fisi hana hiyo akili. Haezi.
Yaani hata umesoma akili ya fisi unajua venye inakaa.
Haezi, haezi.
Masai wewe.
Unajua kama ni chui ama simba anaweza. Hata sungura haezi. Sungura haezi taka ajue familia yake pahali haiko.
Masai.
Lakini fisi fuata yeye. Yes.
Uende kujulia mbele.
Hata kujua mbele.
Haya. Upate ni ule fisi mjanja.
Na isiwahi fuata wasog.
Warthog tena. Kwa nini? Warthog inakupeleka wapi?
Ajui hata yeye ajui pahali anaendaga.
Haya, acha tuone. Step number 6. If it growls or giggles, stand your ground. Never run away, but do not move any closer. So inachekanga, fisi ucheka, si ndio?
Sasa alikuwa anaeleza uchekeshe.
So ikicheka,
Unajua akichekesha yeye anavunja mbavu ya fisi.
Eh?
Si unajua inakauka mbavu.
Alafu
Atalala chini.
Uongo.
Ni kweli. Ni kweli. KWS. Hata ingeeleza mimi aeleze nyinyi.
Really?
Fisi unashawahi kuona hata punda akicheka?
Sasa Punde nachekanga?
Anaweza kufa akicheka sana.
Ai, Masai.
So, nani unajua punda anachekaga? Watu inajua.
Ai, yes. Mbona sikuamini?
Punda anachekaga.
Since when? How? Ebu cheka venye punda ucheka.
Haya ndo anajua. Haijawahi kuona.
Ah, sasa si wewe ndio umeona, niambia venye anacheka.
Kwanza anakuaga na base.
Inachekaje?
Sijui kwa shauri sina base. Lakini uliza watu ya fali kuna fali iko na funda. Watu ya kina kofu. Si funda anachekaga. Kwanza akibebwa na gari.
Sasa si ucheke venye anachekanga juu umesikia.
Sijabebwa, sijabebwa. Kwanza anafunikwa uso ndo asione fali kwa shauri atacheka akufe.
Sasa
Wewe nashawahi kuona fundi ameenda kuuzwa kama amebebwa na gari. Si anatembezwa?
Really?
Eh, ndo. Unajua anacheka kwa shauri, anaona ako na spidi kuliko miti, kila kitu.
Oh, sana furahi.
Eh.
Haya, before ishe lazima ucheke kama nini ndo tujue vile inachekanga. Kwenye hatujaisikia punda ikicheka.
Sasa anamaliza saa ngapi?
Eh?
Anamaliza saa ngapi?
Kitu masaa tu ikifika nitakwambia ikifika.
Saa 2.
Eh.
Tatoka hapa saa 1:30.
Wow, ndo usitufa.
Sasa
Hiyo saa 1:30 before utoke itabidi ufanye hivyo. Haya.
atajaribu.
So the last tip. Okay, remember we're talking about how to avoid a hyena attack. Number 7, make a loud noise. Look aggressive and frightening as if you're going to attack. So make a loud noise.
Hapo sasa imechezwa.
So anza kupiga kelele.
Kwa shauri hapo namba 2. Ilikuwa namba 2 ama 3?
Nilikuwa nasema
Alisema isimame tisti na asifanye kitu yoyote.
Oh, bas na uiongeleshe polepole. Sasa hapo inasema
Kama ni collective.
Sasa hapo inasema piga kelele. Look aggressive and frightening. Weka big face hivi.
Sasa saa hizi ni saa ile amezungumza hataki kuingia box.
Oh, so unajaribu kuiongelesha, ukiona bado inakunini, anza kupiga kelele.
Anatumia kifua. Kinyata.
Wewe wewe toka hapa.
Nasema itoke mimi amejamu.
Ndaku toka, hebu
Takunja wewe. Kwanza na anafanyia hivi kwa kichwa, anaikaribia anafanyia.
anyway, anakwambia
Ashai kupigwa hivi.
Nitakuwekelea hedi wewe, toka hapa.
Na sasa iacha kubeba mimi ufala.
Anyway.
Iache.
Naomba wewe enda, hebu enda kwenye unaenda, mimi si chakula yako ya leo.
Yes. Sasa hizo amekataa kuingia box, akizungumzia fale fale hataki.
Anyway, it's okay. As much as we are discussing this right now and we are laughing, it's not a joking matter kwa sababu tumepata very many cases whereby kids wameumizwa na hyenas ama someone who is vulnerable mwenye hajui how to deal with such an attack wamekuwa attacked na hyenas. And it is important for people to be guided ndo wajue if faced with a certain situation kama hiyo, how best do they protect themselves. But sasa venye watu wamekuwa like after these tips were released, ukiangalia unaona wacha tu nikimbie kiumane mbele kwa sababu I can't stand and talk to a hyena.
Yeah, ni ukweli.
Mwambie chiki chiki bro, ni leo tu hatutaipatana tena, si ufanye aje, pita hivi, mimi niende hivi.
Mimi alisema namna hivi, eh? Akifuatana na kitu anasutua mimi.
Yeah.
Ah, siogopi kupiga nduru. Ah.
Sasa tu ulikuwa wa nguvu.
Ah.
Ulisema Chelani wa mbio, Jafeth ndo alikuwa nduru, alafu
Na nduru. Lakini siku hizi ni kama ilitoka kwa squad, ilifuata fali ingine iko na nguvu, iko mtu ya nduru.
oh, sasa wewe ndo unafanya, lakini pia unapiga nduru.
Lakini nduru yake ndo ako na nguvu. Ah, mimi ikiumana. Ah. Wacha wasema mimi ni mwoga.
Unaitana. Unaitana watu wakuja kusaidia. Sasa I think after KWS walikuwa wametoa hiyo story ya how to protect yourself from a hyena attack kama hizo tips. Kuna some places whereby kumekuwa na so many cases of so many hyenas.
Kwanza fande ya kwa Central hivi, Kirinyaga.
Kirinyaga na pia around Juja. So watu
Na Juja anatoa wapi msitu?
hata sijui. Probably ni from nini Juja Farm. Ilikuwa
Nairobi nasika sisi anaelewa ako na fisi.
Yeah. Ama imetoka wapi? Kuna forest karibu.
Ah, sokona.
Ai. Could be.
Nairobi.
Anyway.
Nairobi nasika sisi anajua ako na fisi. Lakini Juja
Imagine kunazo na hata wao walikuwa nasema hizo tips zenye wame Mi sijui napi fisi zimetoka, lakini wanasema aje hizo tips zenye wamepewa na KWS hazifanyi kazi.
kuna msitu.
So wakuje wachukue fisi, wache kuwapea tips za wenye watadeal na fisi.
Ama ifanye namna hivi, hizo iende.
Alafu
Ifanye hivyo bila bunduki, isiende na bunduki, iende hivyo.
oh, watu wa KWS wafunze watu by example.
Hii. Ama namna hivi.
Recorded videos. That will be very nice. At least watu waone venye ina work.
Ama namna hivi. Ama namna hivi, sisi rudi kwa msitu.
Alafu
Si hizo mnyama akae nje. Na sijui hizo mnyama anataka nini huku nje. Maisha huku nje ni ngumu. Kaeni huko kwa msitu.
Alafu na sasa si labda mambo imekuwa ngumu huko kwa msitu ndo zimetoka huku nje.
Yes. Nyasi ni bure. Maji ni bure.
Sasa hiyo ikuli nyasi, hiyo inakula wanyama.
Si ndio? Si simba anafanya kazi yake.
Sasa si labda simba ina mazaa yote haibakishi.
Na sio simba akiumwa na tumbo anakufa. Fisi anakula. This is very easy.
Wow.
Yes.
Wow. Anyway, Yes, that is it. So ukipatana na fisi, at least you have 7 tips that you can pick and decide which one to follow.
Wacha nikueleze moja yenye anafanya kazi. Hiyo ya kupiga nduru na kuwa mwendo wa simu.
Oh, ya kupigia kelele.
Hiyo mpaka simba anaenda.
Mbea we toka. Aya.
Hiyo ni kweli.
Simba.
Simba mnyama hizo yote wewe inajua.
Ah, lakini kama naweza amini juu ni Masai.
Simba hiyo kujifanya wazimu. Hiyo mpaka simba anaenda mpaka ndovu.
Inakuogopa.
Kwa hizo saba ile mimi anaweza fanya ama anataka kufanya.
Hiyo kujifanya lazima upige kelele. Unajua kuna wakati nilisikia
Kwanza anaendaga anahefa anaangalia mtu hivi.
inakwambia wewe, naona hapa ni pabaya.
Anajua sasa hizo anaogopa anashindwa hii jamaa vile inakuja. Ay, mimi sijui atagongwa mbavu ama kichwa, kwanza anaondoka. Na akifita asinyamaza hata ikizungumza. Haisi kufuata wewe.
Si, kuna wakati nimesikia of stories ati huko Masailand watu walikuwa like as a rite of passage unatumwa kwa
Ndio ikue boran. Ilikuwa kitambo.
oh, sasa iliacha.
Sasa sisi imesoma.
Oh, ati sasa mlikuwa mnafanyia nini Simba? Niko
Anang'oa meno. Hiyo meno anakuaga anatengenezwa anakuwa ya hapa.
Oh, hizo vitu zenye
Hiyo alikuwa kitambo.
hey, okay.
Siku ile zamani kabla hajakuwa na hizi game.
Hii.
Siku ile sisi ilikuwa haikukuwa na hizi. Sisi ilikuwa free.
Oh.
Sila kidogo kidogo lakini siku kubwa ilikuwa na ngozi.
Hey, okay. So kwa hivyo ni ukweli, cultures are very interesting. Ukijaribu kudig into the cultures, hadi zenye tu zenye ziko Kenya, itakuwa very surprised. That reminds me, there was a certain time Masai, nilipatana na a certain lady from Nigeria. Na alikuwa anasema she has never been to a country like Kenya.
Kula force. Sitaki aibu ndogo ndogo. Wewe ilielewa vile ilikuwa inazungumza. Sasa iliumwa na kichwa.
Hey, hey. Acha nikwambie, there's this English they use, inaitwa pidgin. So, like, si words zote unashika juu kuna zile zinapita na wewe, but unaweza
Jesse kiua, kujia rafiki yako hapa.
Hapana, nilikuwa naelewa the main things zenye alikuwa anasema. So jua venye anaongeanga, you see me now, me I'm telling you this. Sijui, like there's some words.
Agona. Agona.
I dey go and I dey see some people.
Jesse kiua, kujia rafiki yako.
They
Jesse ilikuwa na msungu. Jesse ilikuwa na msungu.
Hata si ni vizuri kuinteract na hao watu. Ndio hata unajua uko nje mambo yako aje. Ndio hata ukipanga kutravel ni nini?
Sitaki rafiki. Kama itaki mimi nikusungumzia, achana na mimi.
Really?
Sasa ikikuja isungumuza namna hivyo, mimi anashinda amenyamaza ameangalia namna hivi.
Sasa si niliongea tu naye mara moja. Imaanisha hata mimi nitachange venye ninaongea.
Hata mtu ikitoka Mombasa isisungumuza na mimi.
Huh? Eh. Kwa nini?
Isungumuza Kiswahili yenu peke yake.
Hautaki kuongeleshwa na lugha.
Mimi naumwa na kichwa na Kiswahili ni ya Kenya mzima.
Hautaki kuongeleshwa na lugha sanifu. Ah, vipi kaka? Mbona uko hivi? Eh? Mbona hutaki kuongeleshwa na
Hapo angalia hata saa ile mimi ako hapa. Wewe unaona mimi akizungumza na dada yana. Sitaki stress, sitaki kuumwa na kichwa. Yes.
Hapana, unazungumza naye hata anaweza kufunza maneno mapya. Kama kuna neno moja alinifunza sijaisahau.
Gani?
Kidubosha. Kidubosha.
Nangoisha.
Kidubosha ni alikuwa ananiambia ni kama tu kusema kitu. Sasa ni microphone alikuwa anaitisha. So ananiambia nipe hicho kidubosha. Kwamba kidubosha. Kidubosha ni nini?
Mimi dada yana sitaki kuzungumza naye.
Ndio akaniambia hiyo microphone. Hapana, lakini tunaona mimi nilijifunza kitu mpya. So hata mimi nikienda huko nje nashtua mtu nayo, nipe hicho kidubosha.
Wacha nikueleze kitu moja.
Eh.
Kama wewe hutaki kuzungumza na mtu, eleza yeye.
Eh. Hapana. Sasa unajua
Wewe mimi kieleza kubwadasha.
kidubosha. Eh.
Eleza mimi mako from.
Eh, oh, microphone.
Yes. Yes.
Oh, wow. Lakini sasa unaona mimi nilijifunza kidubosha. Tena kushtua watu nayo. Anyway, guys.
Mimi kama yeye anataka kuzungumza na mimi, sasa zungumza Kiswahili, Kizungu.
Eh, peke yake.
Is English flow.
Eh. It goes.
Sisi naelewana.
Inaenda ikiendaga.
Anajua Kizungu ni mzuri hata kama ielewi kila kitu inashika neno ya mwisho.
Haya, ni sawa.
Waiki kama mtu inataka kuitisha maji iseme kafu, leta yeye kikombe, yeye itajisort file hiyo ingine.
Unaleta kikombe ataenda kujaa mbele.
Yes.
Haya, ni sawa basi. Tupeleke madukani basi.
Twende.
Hapana, Anyway, guys, let's take a quick break right here to meet the HR, The Right Show. We will be coming right back. And don't forget to send us your feedback 23814, which is absolutely free. Na pia 0721 105105, WhatsApp na normal text, na pia MBCI TV, Facebook and YouTube tuko live. See you in a few.
MBCI Television, transforming lives.
In the heart of Kenya, where faith meets unity, a powerful gathering took place. On the 14th of February 2023, we, the faithful, came together with a common purpose to pray for the nation, rain, and a bountiful harvest. Our prayers echo through Nyayo Stadium. If there is a people to pray, there is a God to answer. Tuombeeni Kenya invites you to the 2024 National Thanksgiving Day this Monday, the 15th of January at KICC Savo Ballroom, Nairobi from 8 a.m. to 4 p.m. Guest ministers Archbishop Harrison Ng'ang'a, Apostle John Kimani William, Apostle Julius Subi, and Bishop Fred Akama. Don't miss this spiritual gathering of joy, praise, and thanksgiving. See you at KICC Nairobi on Monday, 15th January 2024. For more information, call 0700 33 29 44. See you there.
Actually, the right stage for us to do the ministry and reach out to the young people, as far as godliness is concerned, is the high school. And therefore KSCF is filling that gap.
Yes. And therefore, as a church, the body of Christ, we are supposed to know we have KSCF there, and it is an entity that has been there for 65 years, because it was started in 1958, and having been started then to date, it has done tremendously well.
That the future of our country is in the KSCF. In that, whatever we are going to do in our high schools, the number of lives that we are going to rescue by ministering to, that is where our future is.
Nilianza sasa nikiombea watoto vile huwa unaombea watoto wako protection. Nilikuwa nasikia nikiombea boy niko sawa. But when I'm praying, ya, nikimention jina ya msichana nasikia ile vivi chills zinatoka kutoka miguu zinapanda mpaka nywele, nasikia zinasimama. Nashindwa what is.
Something abnormal.
Napata mtoto alitoka shule amelala kwa kitu, amelia mpaka machozi zimekaukia. Nikimuuliza nini, kichwa, wala kesho kifua, maana yani auelewi ile kilio yenye inasinya, analala kwa floor, ana roll because of the pain in the stomach.
And as a mother, you have done everything.
Yes, ananiambia mam, tumbo itabust. Sasa mi ilifika mahali nikaambia Mungu, this is too much. Si amepona 12 13, mtoto akaniambia mam, nimeshindwa kwenda kulala kwa kiti, akaniambia nibebe. Nikadhani she was joking. Nikamuuliza what? Yes, nimeshindwa kutembea. Nikambeba hivyo tu jokingly, nikampeleka kwa bed. Asubuhi, mam, nikujie, nimeshindwa kutembea.
What do you mean?
I'm telling you, the demon moved from the stomach ikaenda ikashika miguu. Nikambeba 4 days. After 4 days nikaona hey, mtoto anakaa chini, susu inatoka. Hasikii.
Haijai.
Hasikii. Guy, nikaona yes, nikaona this is a serious case.
Are you for real?
Nikamrudisha Kenyatta.
Pendo, unaonaje?
Gradually tu na hiyo wakati ikifika.
Kwa mipango ya mapema, acha niweke namba yake hapa. Tupange hiyo mambo mapema. Put your number there, please.
Hey, shoshi, nani amekufunga miguu?
Nenda fuata mama. Na usirudi.
Waridi jangwani.
MBCI Television, transforming lives.
Yes, welcome back. Remember, this is The Right Show with the right audience, with the right topics, with the right vibes, just for you as a young person out there. And we are very, very excited to have you this beautiful, beautiful evening, and we are hoping that you're enjoying yourself at home. Na kama kawaida niko hapa na Masai wa Yesu. Ni nini uko na mawazo? Bado unafikiria story ya fisi?
Pata na sania. Alafu amekumbuka kitu ingine.
Nini umekumbuka?
Saisi fante ya huku fali Kora.
Hmm?
Ile nchi anaitwa Kora.
Korea.
Ile ya chini South Korea.
South Korea.
Saisi chwacho atakuwa mingi.
Ah? Kwa nini?
President huko ilisema sukuna kukula umbwa tena.
Aya.
Yes.
Kwani watu South Korea wanakulanga umbwa? Si nikafikiria ni China pekee.
Si hata Kenya.
Kenya tu anakula umbwa.
Si iko zile inataka.
Oh, wale wenye wanachinjia watu wanauzia watu, si ndio, bila watu kujua.
Nakuru ilikuwa faka peke yake.
Hadi punda. Unajua story za punda Masai.
Lakini funda anakulwa.
Kutoka lini? Hiyo story tulikataa Masai. Tulisema hakuna kukula.
Basi fundamulia.
Hapana, hiyo hata sasa ni worse. Hiyo ni una endanger wanyama wa pori.
It is not dangerous.
It is hapana, no, like una endanger juu haifai kukuliwa, unakula tourist attraction.
Lakini kwa South Korea ilisema sukuna kukula funda hizo nini?
Nini?
Mbwa tena.
Mbwa.
Hiyo president ilisema.
Mbwa ni pet. Sasa imagine ukichinja chiwawa ukule. Hiyo ni utu kweli?
Na vile hata anaga sauti ya kujililia.
Lazima ungechoma tu. Achana na chiwawa.
Unajua anaweza angalia vichocho mpaka
Ako inakuanga kali vizuri. Hiyo hata inaweza kuwa alert mwizi akikuja.
nini?
Si chiwawa.
Yesu anakaa kwa nyumba.
Ikisikia tu any movement ama isniff tu scent ya mtu.
Mbwa ni kama ile inaitagwa siba siba. Hiyo ako nje, hiyo anajua kila kitu inaendelea.
Hapana. Hapana.
Alafu kitu ingine kwa Kenya, inakumbuka ilikuwa mwaka jana. Iko mtoto ilitembea kilomita 13 kutoka shule alikuwa Kakamega, akienda nyumbani kwa shughuli, amefukuzwa kwa shughuli ya kulipa school fees.
What? 13 kilometers?
Akatembea kilomita 13, musiku akafika na yeye hajafika nyumbani.
What?
Kwa ile security fali ilifika ikaenda ikaeleza mimi kama anaweza lala na wewe hapa, mimi ataendelea kwenda nyumbani. Security ikakubali, ikalala hapo. Hiyo mwanafunzi ilifita mtihani ya KCSE.
Wow.
Ilikuwa na alama ya ile ya B kuondoa.
B minus. Wow.
Yes.
That is amazing.
Yes.
Actually, congratulations to everyone who successfully completed the KCSE exams na wakapata results zao, isipokuwa wenye waliibia.
Na
Lakini wengine wenye walifanya kazi diligently na whatever grade you ni nini mbona nini?
kwa sheria hiyo ni wizi. Isiita kuibia.
Wakuiba sitakwambia congratulations, nitakwambia tu ni urekebishe.
Wewe si congregation.
Rekebisha. If you'll have a chance to redo that exam again, remember to be honest in your work. Anza kujifunza honesty mapema. Juu huku nje ni kubaya. So work on those virtues as early as now.
Naieleze masomo ya maisha anakwaga na mtihani kabla hajaanza kusoma.
Bas. Na sasa usipopita mtihani kidogo hiyo ya maisha ya nini ya hapo shule ya maisha utawezana?
Hii ya shule. Na niseme namna hivi, congregation zaidi kwa watu za Nyanza.
Yeah, to all of those.
Kwani hizi kaunti zingine?
I know, lakini ukiangalia kama umekuwa keen kuangalia online, both online kwa mainstream media, watu hawakuwa satisfied na the results zenye zilitolewa.
Lakini kwa nini? Kwani watu inagojaga tu ile kitu mzuri?
I think wanasema like okay, from what I've heard from those dozens of interviews zenye nimepata kusikia, walikuwa wanasema kwamba like wanafaa kuangalia like the trend of that particular school, like wameishi kupita kupita kupita, ama mwanafunzi ameishi kupita kupita kupita, alafu ya mwisho anagonga Daudi, anashindwa vipi?
Lakini nikueleza hata mimi alikuwa anaangalia akaona iko shule zingine alikuwa amezoea kuongoza hizo miaka alipita.
Yeah.
Lakini ilikuwa inasemekana msimu ya elimu hakukuwa ameekelea ile uzito inastahili. Kwa hivyo mtihani alikuwa anaibiwa sana.
Na hizi shule zingine haiko inafuata chance ya kuweza kufita kwa shauri hizi ameibia mtihani amefita. Lakini saa hizi kuanzia siku ya ile moto inaitwa Matiang'i, ikakuja ingine ilikuwa inaitwa
Wenye walipata Matiang'i.
na hii ingine ilikuja baada ya Matiang'i.
Hey. Magoha.
Magoha.
Ehe.
Alafu sasa ile iko saa hizi ya Machogu congregation.
Machogu. Eh.
Saa hizi hata ile watu iko inajulikana na
Unajua unaweza sema hivyo upigwe mawe hapa nje kwa sababu kuna watu bado.
haisi. Si unajua sisi imekuja hapa kusema mkweli.
Yeah.
Yes. Kwa shauri unaona hata kama shule alikuwa anafita, sitaki kutaja ni gani.
Lazima uexpress. Yeah.
Shule alikuwa anafita.
Yeah.
Tuseme ile wanafunzi imefita legit ni si ya kwanza kwanza, lakini kwa shauri shule yako na jina kubwa haiwezi kubali kuwekwa chini.
Yeah.
Si lazima.
Lakini sasa hata wengi wao wenye walikuwa wanajitokea na kufanya hizi interviews, most of them walikuwa wanajiongelea individually. Like anakuja anasema nimeishi kusoma, nilikuwa very confident hadi nikifanya mtihani, lakini imekuja ikiwa D. Na like kama kwanza kuna shule I think yote the first person alikuwa na D. Na walikuwa wanasema there is no way sisi wote tumepata ma D na ma E kwa sababu iko.
Ilikuwa shule ya pande hii. Iko shule ya KCPE. Wasasi ilienda ikaandamana ikaharibu shule, ilikuwa inataka kufiga principal.
Kwa nini sasa?
Zaidi ya wanafunzi 200, zaidi ya wanafunzi 236 ilikuwa imefuata alama chini ya 200. Na zaidi ya wanafunzi 20 ilikuwa imepata alama katikati ya 200 na 250.
Kwa
Sasa headmaster ya huko
alikuwa anaenda kutafutwa. Hiyo hata unajua,
akona bahati kufungua shule mapema.
Kwa sababu wazazi wangekuwa wameanguka huko wakitaka maswali. I think
Lakini kama fahali iko isema ukora alifanyika kidogo ama alifanyika hizi sema ni kidogo, na anajua kusema mkweli ile matokeo nyinyi alifuatia wanafunzi si sahihi, asi mzuri.
Yeah. Yeah, si vizuri. Na kwa wale ambao probably haukupata the grade that you didn't expect and probably hauko in a position to rectify it, kurudi shule ama mambo kama hayo, this is not the end of the road. This is not the end of the world. You can still pick yourself up and figure out which path to follow. God atakuguide.
Na sisi inasemaga namna hivi mara mingi, kwa maisha kila mtu ikiumbwa iko ile kitu ya ile yako ndani na Mungu.
Yeah. Yeah.
Si kila mtu ilikuwa inaenda kwa shule kufita.
Exactly.
Si kwa shule iko zile ilikuwa imeumbwa yao ni masomo.
Yeah.
Pengine wewe iko hapo yako ni ya iseme kitu gani? Yako ni ya kucheza mpira, yako ni ya kutengeneza vitu na mkono, hiyo ndio yako.
Bas. Yako ni ya kuimba.
Kwa shule tu ilikuwa ile ya kukufuatia idea kidogo, lakini yako kwa wimbo wewe ikiimba ni muziki mkubwa zaidi.
Ufunguke pia kimawazo. Bas, unaimba vizuri.
Bas, na iko sasa hizi ile hata shule inafita inafuata kwa shauri iliumbwa kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
Sasa kama watu ingekuwa ikifita, nani ingekuwa ikifanya kazi kwa bank na kwa hospitali?
Ni ukweli.
Kama sisi yote ingefita, nani ingekuwa inakimbilia Kenya?
Kwa hivyo
Nani ingekuwa ina hata kucheza mpira?
exactly. So we omba tu Mungu akusaidia kufunulie ujue.
Nani ingekuwa inatengeneza magari akiharibika?
Ndio uweze kujua calling yako ni gani.
Yes.
Probably masomo haija give, lakini there is something else that you might be passionate about, ama another skill yenye uko nayo unajua unaweza sharpen zaidi na uweze kuifanya hiyo career path.
Yes. Masomo ni mzuri.
Saizi tumefika in a situation whereby Masai, it's not kama kitambo. There is a certain publication nilikuwa nasoma mahali ilikuwa inajaribu kufunua watu kimawazo in the age that we are right now. Kitambo, enzi za wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu, ilikuwa na ilikuwa inaitwa the industrial age, wakati ambapo the plan was you go to school, complete school, find a good job, get employed, have a retirement fund, na story inaenda ikiendelea.
Masomo ndo alikuwa kipaumbele. Nikuwa daktari.
But sasa kwenye tumefika saizi tuko in the information age, vitu zimekuja zikibadilika. The people who will do well will excel kwa mambo na masomo, kuna mwenye ata excel biashara, kuna mwenye ata excel kwa talent yake, kuna mwenye ata excel kwa skill fulani yenye ame pick up na kuwa passionate about.
Kweli? Music. Yes.
But kumbuka, passion is very important while pursuing any of these things.
Lakini
Kama masomo ni yako, take it. Here's the thing, hauwezi kuwa limited to one thing. Unaweza kuwa masomo ni yako na pia kuna skill mahali umeipick.
Yes.
Alafu saizi People in blue collar jobs are even doing better than those in the white collar jobs. Si ati tena tuna discourage wale wa white collar.
Ah ah. Ah ah.
Remember, it all depends with your passion na kwenye una feel hapa hivi umeitiwa.
Kweli? Na kama yako ni A4 ama orange, jaribu kuata kwa fashion.
Ati nini? Aya. Masai, hatuongelei matunda, tunaongelea passion ya hapana, si passion fruit, passion ya kujituma, kupenda kitu.
Eh? Ama mango. Eh. Fashion fruit. Oh, ile mapenzi yako.
Mapenzi ya kitu.
Eh.
Like ile kitu unaamka kila siku unajiambia, hata si lazima uamshwe, inakuamsha.
Lakini sisi isemi ile mapenzi ama talent ile ya kupiga watu 9.
Hapana, hapana, hiyo si talent.
Ah, hiyo si mapenzi. Hiyo si mapenzi, hiyo hapana.
Hiyo hata si talent. Na hata si
Nashai kushikwa hapa inashindwa kupumua.
kwanza nasikia ni mbao wanatumia hey.
Ama chuma.
There's a certain documentary.
Mpaka inaswati na iko baridi.
Eh? Hey, there's a certain documentary niliwatch ya mtu mwenye alikuwa anafanyia hiyo kitu kitambo, alikuwa anapiga watu 9 kitambo. Na sasa obviously hawaku reveal uso yake. Sasa unajua hapo vile lazima wa protect, the media must protect the person who is giving the story.
Kweli?
So alikuwa na explain venye walikuwa na wananyonga watu, venye wakikunyonga lazima utoe chenye uko nacho.
Ah, hiyo ni lazima.
Ati walikuwa na weka ni mbao kwa mkono, mbao imefika hapa, alafu sijui wanaifunga either na salt tape ama nguo ama kitu yote.
Sio kubahatisha.
So akikushikia hapa, mtu mwenye anakuangalia anaweza fikiria tu ni mkono tu imekushika, uko like ah, sasa hiyo inafanya piga nduru, lakini sasa ni kambao kana kufinya hapa kwa nini. So ati ulikuwa unajaribu kutoa, ati akijaribu hata kutoa sauti kupiga nduru hawezi.
Hawezi.
Imagine. Eh?
Ni macho tu anatoka nje.
Bas, so hata ukiambiwa toa simu, toa, utatoa kila kitu ndio aweze kutoa hiyo mbao hapo kwenye amekufinyia.
Maisha ni muhimu bwana. Yes.
Hiyo si talent.
Hiyo sisi amesema si talent.
Bas, na hata kama umeanguka sana sana the young people. Unajua sisi sasa people are really targeting. I don't know kama ushaisikia hii situation whereby in campus first years wakiwa almost kureport wanangojeagwa hivi na the other years, second years, third years, fourth years. So it's the same case venye watu wamengoja form fours wamalize, wanangoja tu hivi, emwambie he, wamemaliza bas. Sasa kama uko in a situation whereby, alafu parents, let's talk to our children, okay? As much as probably amekudisappoint, hakupata grade yenye hukuwa una expect, remember this is your child.
Ni kweli.
Try sit them down, try talk to them, try figure out which step to take next. Don't make it seem as if it's their fault. This is not the point kupoteza mtoto wako. This is the point to bring them closer to you.
Kweli?
Ndio uweze kujua sasa from here, where do we go next? Kwa sababu the moment mwambie we toka huko na hizo magrade zako zenye umeleta huku tena ufanye kazi, like toka uende. Huyo mtoto anangoja hivi na dunia.
Ni kweli.
The moment atatoka atarecruitiwa na hizi gangs, either kuuza drugs, kupiga watu tiza, like this wrong, wrong companies. Na it's not ideal.
Si mzuri.
Sawa sawa. So
Sisi kama wazazi ilisema hiyo maneno sisi itaki.
yeah.
Yes.
It's not the right thing.
Wewe jaribu mtoto ikianguka. Ikianguka mtihani, sinaeleza yeye tu pole pole.
Yeah.
Ni kweli wewe imefuata hivi? By the way, mtoto ikifika form 4, si wewe inakuaga imejua mtoto wako inafanya nini?
Na pia by the parents wanafaa kuwa keen. Unajua kuna mzazi labda hata hajui passion ya mtoto wake ni gani.
Yes.
Ile tu labda ile ya daktari bado anaendelea kumsukumilia. Labda mtoto anasema ah, mi daktari hapana.
Kama zamani.
Yeye labda ni mwalimu.
Unajua zamani wazazi wote ilikuwa inataka sisi kuwa kitari.
Nakwambia sisi wote tukiwa watoto tulikuwa daktari.
Sisi nakuwa aje kitari? Sisi yote.
Mi kwanza nilikuwa neurosurgeon. Hebu usicheze.
Ah, afadhali mimi.
Anyway.
Yangu alikuwa kukua fundi ya stima. Yangu alikuwa fundi ya stima na nashukuru ni hivyo mimi.
Nani? Oh, yako. Hey, yangu nilikuwa
Lakini anatolewa malaria. Anashawahi kupigwa shoko mpaka inauliza Mungu kweli. Ilisema ndio ataleta pesa kwa maisha yangu.
Ulifanya nini? Pole, pole.
Unajua anakuaga ni hiyo. Kwa shauri watu ya stima hata ikitokwa na umeme namna gani. Haiwezi kuenda kukufa ama kuacha kazi.
Yeah.
Kesho atarudi hapo.
Atarudi.
Hiyo ni fahali analeta pesa.
Lakini
Wacha ni kwa mimi nimetwangwa mpaka siku nyingine alifuatia macho. Mpaka anaeleza Mungu kweli kweli.
na ukarudi.
Yaani wewe ulisema tu mimi kwa fundi ya stima kwa kifufu.
Lakini sasa usipofanya hivyo watu nani atakuwa akitengeneza stima?
Na vile macho alirudi hapo.
Tena. He.
Sinaona hata zile madereva. Mtu inaweza enda ifate ajali, unajua mtu iko imepanga ajali. Lakini ikipona kwa barabara. Kwa shauri yesi kufanya kitu ingine.
Tena.
Yes. Ni hivyo.
Okay.
Hata Jona. Si hata Jona ilimezwa na meli na samaki.
Aliweza na samaki. Wakati alikataa kwenda Nineve.
Inamaanisha yeye kupanda meli tena? Inamaanisha yeye kukula samaki tena? Ilikula. Kwanza na machungu kwa sababu alikuwa amemeza na yeye. Yes. Kwa hivyo hiyo kitu yeye najua kufanya.
Okay.
Kama ni kuendesha mwiskiri, iko mashindano ya mwiskiri na watu unalipwa mzuri.
Si ndio hiyo?
Fanya hiyo. Kama ni kupiga picha, piga watu picha mpaka mtu ione kama hiyo mtu iko kwa hiyo picha inazungumza na yeye.
Si bas.
Kama ni kufika nini?
Kupika.
Sisi mwitu.
Pika hadi watu wajae hapo. Una sell out by 4.
Fika hapo ikakanya customer hizo ingine yote. Ikule sisi mwitu na KDF. Yes. Kama wewe ni muskari, jua kulinda wananchi.
Oh, nilikuwa fikiri nataka kusema achilia risasi lakini
Na wacha nikueleze. Isichunge mwananchi ati ndio itoe ya macho. Wacha mtu itoe ya macho kama yeye inataka. Isi ya macho kidogo kidogo ndo anatuma hata sisi maisha yetu yako hatarini.
Ile ya kukubondesha tu.
Kwa shauri mimi akikataa kutoa ya macho,
Na mwingine anatoa.
si mimi atakuwa mubaya. Kama wewe ni muskari, fanya kazi yako mzuri.
Yeah.
Mungu ndo anabariki watu. Mimi nikija naweza jaribu kukubariki, lakini nitakubariki miaka ngapi?
Exactly.
Nitakubariki kidogo alafu mimi mimi akiaga, nani atabariki wewe kwa niaba yangu?
Utachoka. Unachoka, unatoka unaenda zako. Nakwambia.
So kuna. Kwa hiyo kama wewe ilianguka mtihani ama kama ilifita mtihani, ile kitu wewe is best, fanya hiyo.
Yeah. Do it.
Yes.
Alafu kuna kitu nililearn. Like ukifanya kitu na uifanye na roho moja, God anakublessigi kwa sababu umejitolea kufanya hiyo kitu. Like as much as probably labda environment yenye unafanyia hiyo kitu is not the most conducive, probably una feel ni kama nime kurecede, like nimebaki nyuma, like nafaa kuwa mbali zaidi.
Kweli?
Hapo tu kwenye uko passion yako yenye iko ama whatever skill it is that you have, do it to the level best. Na hapo ndo kwenye blessing inakujanga. Lakini ukisema tu ukae hivyo kinaumana.
Na kwa hapa iseme kwamba iko mtoto mmoja sisi nasema fascist kwa maombi.
Persistence.
Iko mtoto ingine, acha ifanye story kidogo. Mtoto ingine ilikuwa inataka mwiskili. Ikaeleza, ikaenda kwa ile nyumba yake ya kulala, ikaanza kuomba. Ikasema, Mungu, mimi anaomba mwiskiri. Na anaomba mwiskiri, anataka kesho asubuhi mimi akiamuka akwe wapi?
Iko hapo.
Yeah. Kesho iliamuka. Okay, Mungu inasafatiana mwiskili, lakini yeye sifutia mwiskili ati italeta. Ii.
So akamka akapata.
Akaamuka sukuna.
Hakuna hiyo baiskeli.
Ilienda shule ya kawaida, akarudi.
Yeah.
Ikaomba mara ya pili. Kaeleza Mungu, jana mimi alieleza wewe anataka mwiskiri. Lakini sikufuata mwiskili. Pengine wewe jana alikuwa ameenda.
Sasa wacha tena nirudie.
Pengine wewe iko. Asubuhi sikukua, jioni ilirudi. Iko ile kadol. Dola anakuaga kadogo hivi.
Oh, ehe.
Ya Mariamu anakagwa kwa nyumba.
Ah. Ehe.
Jamaa ikaeleza Mungu namna hivi. Jana juzi mimi aliomba mwiskili wa kufuatia mimi.
Jana huko nipea.
Jana sisemi. Kama wewe unataka kuona mama yako kesho,
Hey.
mwiskili hapa. Akachukua hiyo.
Aya.
Akachukua hiyo kadol.
Really? Eh.
Ikaenda na nayo.
Ah.
Sasa mama yake hii muda yote ilikuwa inasikiliza kwa mlango.
Uh-huh.
Na mama yake ilisikia wewe kama nataka kuona mama yako mwiskili kesho.
Uh-huh. Kesho. Uh-huh.
Nikitokea shule nimeata na mama yako shule.
Ukitaka kumwona kesho, baiskeli hapo.
Nipate mwiskili hapa. Mama yake alinunua mwiskili na ikaweka hapo.
Wow.
Na akarudisha aka. Kwa hivyo mimi akiitisha kwa nguvu
Ndio unataka kunipea.
mama yako yuko hapo.
Akarudisha.
Akarudisha. Anataka kumaanisha nini? Imani, kitu ya kwanza.
Yeah.
Na kitu ya pili kwa maombi, fast dance, ile kusisitiza.
Yeah. Yeah, persistence.
Wai siomba mara moja alafu inanyamaza.
Uachane nayo.
Haina bidii.
Lazima ujitume. If you really really want something that bad, you have to keep going.
Yeah.
Unajua kuna hata ni jana, was it yesterday? Jana nikiwa ndani ya Raushwa, tulikuwa tunaongelea very important thing kuhusu if you have something, be it a gift, a skill, whatever it is that you have, make sure you work on it. Usikuwe na, wacha nikupeka a brief description of what we were talking about. Ilikuwa tega sikio kuhusu mzee alikuwa na gold, Lakini sasa hiyo gold, nyumba yake inakaa vibaya, ye mwenyewe anakaa ni kama amevaa matambara. Sasa alikuwa anafanya hapo kwa compound yake, amechimba mahali, ameka gold. So kila asubuhi anaamka, anaenda anafungua, anazihesabu, anafunika, anaweka chini ya mchanga, anafunika, anarudi kwa nyumba. Kila asubuhi alikuwa anafanya hivyo. So alikuwa na neighbor, neighbor akaona, lakini anaona tu mtu anahesabu kitu anarudisha, hajui ni nini. Kwenda kuangalia akapata ni gold. Akachukua akapita nayo.
Yeah?
Na akahama akaenda akajenga kwingine.
Ni mwizi.
Sasa ndio tulikuwa tunasema kuiba si vizuri. Lakini angalia kesi ya this old man. Ako na gold yenye anaweza tumia kubadilisha maisha yake, lakini hakuwa anataka kubadilisha. Alikuwa anataka tu akae tu. Yeye alikuwa comfortable. Hiyo wakati nyumba yake imechakaa.
Anaanguka, ananyesha.
Si ndio hiyo nyumba yake imechakaa, yeye mwenyewe amechakaa, lakini ako na hiyo gold yenye anaweza tumia kubadilisha maisha yake, lakini yeye anataka tu kuiona. Eh? Kuiona tu. So kwake gold na jiwe haina difference.
Hiyo ni sesemu.
Ni the same thing kwake, kwa sababu haoni value ya gold na venye anaweza itumia kubadilisha maisha yake. The same case. You could have a gift, you could have a skill, you could have a talent, lakini hauivalue. Unasema, ah, mimi naweza imba.
Hii.
Naimbanga tu kwa bafu.
Lakini sasa
Ni wakati kumbe labda umepewa nyimbo unaweza imba ubariki watu, watu waokoke, watu wafanye nini. Lakini
waba ikiimba ikikuwa kwa bafu mpaka isikii kutoka, ni vile wimbo ni mzuri. Lakini ikitoka kwa bafu
Unaacha hiyo surely.
anaacha hiyo talanta kwa bafu.
It's not the right thing to do, okay?
Yeah.
So whatever it is that you have, whatever gift it is you have been given, whatever skill it is that you have, make sure you use it. Usiikalie tu. Sasa ukiikalia alafu mtu mwingine anakujanga, anakuja anapita nayo, unabaki ukikasirika na makasiriko.
Ni bure bure. Ati alikuwaga yangu.
Nani ati oh, mimi ndo nilikuwa ninaimbanga vizuri kumliko yeye. Alichukua hiyo, aliona this is valuable na aka work on it na akakuwa mnoma. Sasa mbona unamsumbua?
Alafu aliona fali ingine anasemwa ni mjamaa ilikuwa inasema tajiri yako haiwezi kulipa pesa mzuri ndio isikuwe jirani yake.
Eh? Yeah. Ati nini?
Tajiri yako haiwezi kulipa pesa mzuri ndio wewe isikuwe jirani yake. Na iko kitu moja mimi anafurahiaga sana, hata siku ile ya kuruka mwaka Fosto ilisema Wakenya sisi ako na cirrhosis. Isi ako na cirrhosis.
True?
Cirrhosis.
Eh?
Cirrhosis. Ilisema cirrhosis. Kama sasa fali ya kutoa mawe sisi ako na naso.
Yeah. Resources.
Congregation. Sisi iko na hizo cirrhosis.
Resources.
Lakini fali ya kufikiria ndio kidogo sisi amefitiwa.
Ndio kidogo kuna utata. Eh?
Sasa hii jamaa ilikuwa inasema ndio wewe iko ikiishi maisha wewe anataka tumia. Sisemi nyinyi tumiaji, sijasema hivyo.
Yeah.
Lakini wewe anaweza ongeza kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo tu.
Ujaribu kufigure out ni nini naweza fanya na hii skill niko nayo.
Akaeleza hata hizi wakubwa iko ni idea ilianza. Na hiyo idea ndo anafanya yeye analipa wewe vile yeye anataka.
Ni kweli.
Kwa hivyo ikitumia idea yako hata itakuwa ikilipa wengine vile wewe inataka.
Hata wewe utakuwa ukilipa wengine.
Na hivyo ndio imemaanisha hapa. Kama ako na talanta
Hebu alafu si ndio hiyo?
silalia mgongo wasi.
Alafu ati
Silalia mgongo wasi.
Alafu unaomba Mungu pia anakusaidia akufunulie ujue hiyo talent yako ama hiyo skill yako, ni aje utaitumia, ni aje utaweza kuoccupy that space that you need to be in ndio uweze kumake impact ama kumake change within the place yenye uko.
Nitanakali za mesali. Nafanua mawazo. Yeah.
Alafu don't limit yourself, okay? Alafu if it's your passion, don't give up, keep on doing it over and over again. Kuna kitu niliona mahali na niliambia watu wenye the Rausho family. Sasa nataka kuambia the Right Show family, juu pia nyinyi you are very important and integral part of this show, na siwezi taka kuacha nje, okay? You can always quit. So why quit now? Unaweza quit anytime, lakini mbona quit saizi? You have come all this way, you have come this far. So why quit now?
Kwa nini sahizi?
Why? You can always quit. So why quit now?
Osol dice.
Huh?
Sila alikuja. Sahizi ndo anakiu.
Ndo sasa una feel sasa mi nimechoka. Hapana, you can always quit. So why quit now? Keep on pushing.
Wawe usichoke.
Eh?
Unachoka kwa nini?
Why are you quitting now?
Yes.
So don't give up on yourself. Keep on pushing yourself, whatever your passion is. Alafu this is a new year. We need to start strong.
Whatever plans you've had. Alafu kumbuka, when it comes to, actually iko tied to today's topic. Tunaongelea kuhusu goal setting and achievements. Goal settings and achievements, which is very important. You need to set goals ndo uweze kuziachieve. Otherwise, if you don't do that, what are you working towards?
Na ni hivyo bure. Unajua ko saa ingine mimi anakasirika. Na si mimi sisemi nakasirika kwa vibaya ama vile watu inafanya vibaya. Imagine watu zingine anatoka nchi za mbali kukuja kufanya ile kitu sisi watu ya Kenya inaweza fanya.
Imagine. Wewe wacha hivyo, there was a time we were having a conversation with my dad. Unajua saa zingine tunapenda kuchemshana bongo.
Ii.
Na hiyo wakati tulikuwa tunakunywa kahawa. Na sasa tulikuwa tunaongelea venye kahawa ime hike bei kwanza with the current economic situation. Na sasa tulikuwa tunaongelea, sitaki kumention brand lakini najua mnaijua, a very very popular brand ya kahawa, but it's not made in Kenya. So alikuwa ananiexplainia akiniambia hiyo kahawa inatolewa Kenya, si ndio? Yenye inatumika kutengeneza hiyo hiyo kahawa. Mkulima hapa Kenya anaiuza overseas na anaiuza probably, let's say, a kg at around 100 bob. Inaenda huko inafanyiwa manufacturing and all that, inarudishwa ikiwa the final product, na utainunua kitu almost 1,000 shillings for that 1 kg.
Kilo moja. Kilo moja ni 1800.
Imagine 18, alafu kumbuke mkulima amelipa ngapi?
Yeah. 100.
100.
Na atoshi.
100.
Yeah.
Lakini final product unakuja kununua pesa ngapi?
Kama saisi ikizunguruka Kenya.
1800.
Kenya kila fali iko isi vijana inazungusha kahawa. Na inafanya kazi mzuri.
Wakiuza, yeah.
Kashauri yesi kufika town ikikuwa njaa.
Yeah, una kahawa na sasa kwanza kabaridi.
Iko na hizo kahawa na mandasi.
Kunywa kahawa.
Enda Nairobi. Enda Nairobi.
Yeah.
Nakuru. Eldoret. Narok. Fali hizo mtu iko.
Yeah.
Uliza tu. Uliza. Na wewe umetoka nchi gani? Utasikia kai kwa mtu itaeleza wewe mimi ni ya Kenya. Uganda, Rwanda, Burundi, Congo.
Haya. Ni kama hata nilikuwa naambiwa pia au wenye wanazungusha hadi njugu.
Ii.
Kama that case of the young boy mwenye alikuwa harassed na kanjo mwenye ametoka Burundi, 14 year old, akihawk nini kwa streets.
Ii.
Hey.
Lakini kwa shauri anafanya hivyo. Hapo sisi imeanguka kidogo, lakini bado hizo mtu inakuja kwa shauri Kenya ako na amani. Yani point mwingine mzuri.
Yeah. But the Kenya, we are a blessed country, despite the fact that mambo ni complicated at the moment, economic wise, we are a very blessed nation. Ukipata hadi watu wa outside the country wakitaka sana kukuja Kenya. I had the pleasure of meeting some family members wenye wako huko overseas, walikuwa wamekuja for the holidays kidogo.
Overseas ni nchi gani?
Oh, walikuwa huko US.
Oho.
So walikuwa wamekuja into the country, and while having a conversation with them, ulikuwa unasikia like walikuwa wamemiss Kenya. Like walikuwa wanauliza for the opportunity ya kuweza kuafford that airplane ticket so that they can come back home. Alafu wewe mwenye uko huku hau appreciate blessing uko nayo ya kuwa huku.
Yeah.
Eh?
Kwanza inasikia vile president ilisema kuingia Kenya haitishwi ni visa.
Yeah, visa.
Mwezi mmoja sasa amejaa watalii huku.
Nakwambia, alafu nimeona there's a certain pub, sijui kama ni naweza ipata saizi. Walikuwa wanasema visa ya Kenya iko na a lot of power in the world. Ilikuwa, I think it was ranked the 67th ama something. Yeah, it was ranked the 67th strongest passport in the world. That is a big deal.
Kwani Kenya, kwani dunia kuna nchi ngapi?
Ay, mingi.
Si 57?
Masai, 57 gani?
Ni 57.
In the world.
Ii.
World, dunia.
Ii.
57 ni Afrika peke yake. Hatujahesabu hizo macontinents zingine zenye zimejaa huko.
Ah, Amerika yuko kwa Afrika?
Masai. Si America ni iko kivyake huko, Asia iko kivyake huko, Europe iko kivyake huko, Antarctica iko kivyake huko.
Na by the way ikizungumzia hizo wewe imesema imegundua hizo contest zote.
Eh. Continents. Continent. Eh.
Inajua leta ya kwanza ile ameanza kuzungumza, kwa hiyo ndio leta ya mwisho anamalizia.
Africa, Australia, Europe, Antarctica. Oh, aya.
Eh?
Sikuwa najua.
Leta ya kwanza ile ameanza hivyo tu.
Zilinemiwa aje? I've never known the history behind.
Alafu silikuwa nasema Afrika atagawanyika tena.
Eh.
Atapasuka mara mbili.
Ama ni hiyo fault line yenye imekuwa ikifanya mambo hapo karibu na kwetu.
Sasa akifanya namna hivyo, Muganda, Rwanda.
Sasa unataka kuniambia Kenya inaweza pasuka katikati? Oh.
Atapasukia kwa Muganda hivi, kwa mpaka ya Kenya na Muganda. Arudi.
So kukuwe na North Africa and South Africa.
Si hivi hivi kutoka kwa Egypt.
Oh, hivi katikati.
Kwa hivyo Muganda, Burundi na Rwanda
zinaenda juu.
Atakuwa pande ile ya Nigeria.
Oh.
Kenya, Ethiopia ndo atapasuka mara mbili.
Oh.
Ethiopia.
Oh, uko sure ni kweli ama una tu nini?
Na Somalia. Ah, ni kweli atarudi pande ingine. Alafu hizo nchi zile akuige na coast, atafata coast mara ya kwanza.
All the landlocked countries zenye ziko huko katikati na zipatangi chance.
Lakini si saa hizi, baada ya miaka kaa milioni 5 hivi.
Masai.
Ni kweli, ni kweli.
Kwani
Kwa shauri baada ya maka
nani alikwambia hiyo?
Aha, sasa sisi ilisoma geography. Baada ya miaka kama milioni 2 ndio Unaona sasa hii ile anasema Kiamunyi alipasuka.
Watu walisoma geography, kwambiani ukweli.
Imehappen baada ya miaka kama milioni 1 hivi. Hii.
Hiyo yenye okay, ni sawa. Haina
Na alianziaga Egypt.
Egypt.
Ya Nasani. Na saizi ako 50 meters. 50 kilometers, si meters. Hii.
Okay, ni sawa.
Alafu akigawanyika hivyo, sisi atakuwa fati ya Madagascar. Sasa Madagascar atakuwa mini Africa.
Ati
Atakuwa Afrika ndogo. United States of Mini Africa.
Oh Lord.
Alafu Kenya ndo atakuwa capital city ya hiyo.
Masai. Haya, nimeona venye unajaribu kupanga.
Ah, sisi imeshaanza kupanga.
Ndo ninaona unapanga tu watu.
Alafu Tanzania, Somalia, sasa atakuwa asa cities.
Cities.
Alafu sasa Kenya atakuwa capital.
I don't know, sijui kama umerealize ama umewatch video za watu huko majuu wakiuliza what is the capital of Africa? Kila mtu akasema Kenya. Ai, wa Kenya jamani.
Sisi mpaka inafurahi.
I don't
Alafu sikujua sisi wa Kenya iko na movie zetu. Wakanda, Madagascar, Madagascar 2.
Really?
Sikujua mimi aliona.
Ati ni za Kenya? Hapana, ni za okay. Masai wewe. Hakuna.
Alisikia msungu ingine iliulizwa namna hivi, is movies Kenya? Ikasema mingi.
Ah, sasa
Wakanda, Madagascar.
Wacha nikwambie the problem, kwenye problem inakujia. The thing with, I don't know whether to call them ignorant ama probably they are not informed. They are not informed.
Ama inasaniaga watu sote nyeusi ni za Kenya.
Bas.
Kwani nyinyi wanagi Sudan na haijai kwenda huko?
Hapana, wacha nikwambie, I think most of them are misinformed. Juu hata unapata a situation whereby hizi street questions anaulizwa, okay, like name, mtu anamconfuse, anamwambia name one country in the southern part of the world, anasema Africa. So they think of Africa, there's some who think of Africa as a country. Alafu I think it's the okay, there's another Kenyan mwenye alienda majuu and sasa alikuwa anaexplainia watu like kitambo alikuwa anapatana na watu anawambia like the whites, anawambia I'm from Africa. Wako like, oh, you're from Africa, oh wow, so you made it here. Like walikuwa wanamhurumia, hakuwa anaelewa mbona until akaona advertisements zenye zinakuanga huko kuhusu Africa. Ati aliangalia billboard hadi akachanganyikiwa, akajiuliza, hii ni Kenya ninajua ama kuna Kenya ingine mahali? Kwa sababu venye wameportray Africa ni a very poor country, a very poor continent, like everyone is probably hata tuvangi nguo, hata tujui kuongea kizungu. Like image yenye imekuwa portrayed of Africa, it is like, ile hadi ukiangalia tu hiyo continent yenyewe unaihurumia. So alikuwa anasema anaangalia tu hiyo ad ako, "Ai, huku ni wapi? Huku ni Afrika kweli?" Kwa sababu wameportray the very Negative side of Africa.
Hata mimi ni address hizi mzungu. Naswahili ona mtu Kenya.
Kwa nini?
Ikisikia sahizi mtu hata hizo wewe inasema ilisikia ni country gani wewe inaweza fenda kwenda kutembea afat kwa hii yenye wewe inakaa inasema Kenya. It is come here. Ise namna sisi.
Yeah. Ni nini unataka
Nimeshindwa kuzungumza.
I think alafu most of them hajapata chance ya kuvisit huku, but the ones wenye wamevisit, I think they are more informed. Wanakuja wanaona a city like Nairobi, at least wanajua we are not that backward. There was a time I had a conversation.
Wewe ngoja nieleze. Wazungu is no Uganda and Tanzania is see Kenya, New York in Africa. It's no that.
Ati nini? Ati Kenya is the New York of Africa.
Wanajua. It's no that.
Nairobi is the New York of Africa.
Is no is Nakuru. Hata si Nakuru mzima. Naivasha ama iseme Njoro. Is no Njoro is capital city of Uganda. Is no.
What?
Yes. Is no.
Mbona unachukua Mbona una pick violence na neighbors wetu jamani?
Is no. Basi iseme fali ingine.
Wapi?
Is no. Outskirts of Nakuru is capital of Somalia. Ai, siseme Somalia. Siseme huko.
Masai.
Fale. Somalia is not you.
It is who?
Is watu ijui Kisungu. Tanzania. Yes. Ni huko. Alafu nyinyi inakuja kusema Kenya yetu is not.
Umeamua kuchokoza kila mtu. No, they think we are very backward, and I think wamekuwa misinformed na hizo ads za support a Kenyan child, support an African child, like
Acha ni advertise tena mzuri. Is come is full force.
Wakuje.
Is ni wa wapi huko?
They come.
Wa America. Is America.
Yeah.
Is Sabla.
Eh?
Black and white, black and white. Sisi inajaa huko.
Ati
Sisi yone kama nyinyi ataama.
Sasa
Silisikia vile ilisemekana ati ni kukuja bure, vile zimekuja.
Bwana aje. Bila visa.
Na hizo hata saizi hata ikitumia msungu fea jesi kukula inakuja.
Aya. Kwa nini juu visa iko sawa?
Ndio ikuje ione. Alafu ikifika huku inakuta hata mashamba yetu ni mzuri kuliko yao.
Aya, wanapata by the Africa is a blessed continent. Do you know at Africa in general?
Sema Kenya. Sema Kenya ndo watu ya South Africa isikie wivu.
Hapana.
Kenya. Kenya.
Share that love.
This is
Africa is a blessed continent. And actually, there was a certain video I watched of someone in the US. Actually, it was I think a diplomat. Alikuwa anasema Africa is the most sustainable continent. Like we can cut off the rest of the world and still survive.
Si ni kweli?
Do we have all the resources from oil to what? We have everything.
Na afya.
But alikuwa Yeah, but alikuwa anasema our biggest problem is poor leadership, poor governance.
Afya yetu ni mzuri. Hata bila hospitali.
Venye tunaweza tumia hizi resources vizuri ndo we can grow as a continent. Like alikuwa anasema Africa is like a powerhouse. If we decide and with proper guidance and leadership, tunaweza enda mbali sana.
Ama ifanye namna hivyo afu falo imesema ndio sisi ikuwa mzuri. Sisi mchaguzi ile anakuja sisi ibadilishane president.
Ubadilishane ama tuchague president mwenye.
Ibadilishane like sisi silete ya Russia Kenya ama ya Korea. If tuwe president ya America, ikuwe president ya Kenya. Alafu ya Russia, president ya Russia
Akuwe wa US, ende US, alafu wa Kenya ende Russia.
Ya Korea yata US. Alafu president yetu wa Waebo. President yata Korea.
Wow.
Alafu
Nasikia venye unapanga vitu.
President ya President ya Jamaica ikuwa president ya Uganda.
Wa Ala.
President ya Uganda ifelekwa huko kwa footing. Yes.
Hey.
Ione vile sisi atafeferusha Afrika.
Kila mtu abaki na president wao. So unajua tutakuwa tukifanya hivyo tutakuwa tumechukua nini? The right of the democratic.
It is called it is intercontinental.
Oh, lakini by the way, we can hiyo idea si mbaya sana.
Yes, we can. Yes.
Si mbaya sana. Lakini sasa unajua tu watu wanaiendorse tu ni mimi na wewe.
Ile imeungana na sisi, inua mkono juu. Simekubali by the way.
Haya.
President ya Nigeria.
Yeah.
President ya Nigeria iko ya wapi? Ya Somalia, iko ya Somalia. President ya Somalia ipumzike kidogo.
Alafu mgani huyo?
Hiyo jamaa imepambana ya Somalia. Sisi imekufa nafasi ya kupumzika hata mmoja, alafu irudi kasi.
Okay, ni sawa.
Yes.
Haya, nimeona kuna comments kadhaa hapa. Kuna moja anasema, "Hey Wanja, praise the Lord. I love your show." And yes, anasema na enjoy sana from wherever na watch. Thank you so much. Na ako ka message kako nimepata. And yeah, ati Masai kejua ni eh? Masai kejua. Kejua ni nini?
Ni salamu.
Oh, anasema ni Jacobs kutoka Maralal. Alafu kuna mwingine anasema, "I'm watching you from live from Seme Korwenje, Kisumu County. I am Bishop David. Bye." Thank you so much for watching the show. Really appreciate it. Alafu kuna "Really love your show, Masai and Sylvia." Ni Charles Rotich kutoka Ngorika. Thank you. Thank you for tuning in. Alafu kuna "Thank you for watching MBCI TV. Or thank you for being the best media TV station in Kenya and for transforming lives." Thank you as well. Kuna mwenye anasema show ni moto. Mwingine anasema watching from Naivasha. Mwingine anasema the show is good. Oh, anasema play for me. Oh, sasa hapa Right Show hatuchezangi songs, lakini we got you. Kuna vibes on vibes. Alafu kuna mwingine anasema hello, wananiita Mutie Derrick Mwendo kutoka kwa Suvu Masinga. Anasema kwanza mimi nina kipaji cha utangazaji, ni vile tu nimekosa mtu wa kuniongoza. Salimia Masai wa Yesu na nawapenda sana.
Hata sisi napenda zaidi.
Alafu for Derrick usijali, like omba tu Mungu atakusaidia. Unajua mentors are very important in some cases whereby unajaribu kufuata a certain skill, you need that mentorship from someone who has done it before ama someone who is doing it, at least ako na hiyo experience. Lakini mentors hutoka kwa God. Omba God atakudirect to the person who will guide you through your
Falo inafafuta.
mali kwenye unajaribu kuenda. Okay, kwa mwingine anasema Masai, hey, Masai unapeana stories za yes, siwezi sema. Unapeana stories za nini?
Kaja kwa iko
Nakwambia hizo ni stories za dash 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 dash.
Wewe iko fande gani? Iseme iko fande gani sisi ikutane.
Kwa nini?
Ikutane.
Sasa unataka kumletea violence? Ndio anakwambia nini?
Sijasema.
Anakwambia ukweli.
Sijasema ni hivyo. Lakini sisi why iseme jina yake na iseme fahali sisi inapatana.
Venye umewaka hivi kosi basi anasema ukweli. Aya. So nini?
Anza kutetea yeye. Na nilijua tu.
Hapana, simtetei, nasema tu aje. Anyway, so let us continue. Kumbuka, okay, so tunaongelea goal setting and achievement, and last week mliongea kuhusu resolutions, right?
Sisi. Na nani?
Si hapo hivi mlikuwa mnaongelea resolutions. Wewe Kahunu na Jesse.
Sisi ilizungumza hiyo.
Si ndio? Kwani nilikuwa nina watch show gani?
Sisi. Iliekelea sisi.
Masai, nilikuwa na watch show gani last week? Na venye hata nilicomment, really? Really, really, really? Anyway, tunataka kuguzia tu mambo na goal setting and achievements kwa sababu it's the beginning of the year. This is where most people write their resolutions and this is where most people give up on them. But hii mwaka, let it be different, okay? So that by the mwaka itaisha, utapata hapa tena tukiimba Merry Christmas tena. But now, evaluate what mistakes have you been doing before zenye zimekuwa zikikuhinder from accomplishing the resolutions zenye ulikuwa umeset. Alafu kumbuka, doing the same thing over and over again the same way, expecting a different result is not the right thing to do. Okay? So figure out how you can change some certain aspects that you can change ndo uweze kusee through your resolutions till the end. Okay? Yes. So number one, kwa goal setting and achievements, set smart goals. Okay? SMART, yeah, SMART in capital letters, juu ni acronym for specific, measurable, achievable, relevant and time-bound goals for better success. Niliona mahali wakisema, like, if you want to achieve something, don't ntasemaje, usiipe time frame kubwa. Set small goals over small periods of time. Sawa sawa. Kama ni, let me give an example ya a goal yenye watu wengi wanapenda kuset sana.
Ile ya Manchester na Arsenal.
Hapana, si hiyo.
Ila sisi ilifunga kuanzia katikati ya mwanja.
Hapana, si hiyo ya sports. Ni goal ya, ni kama resolution.
Ah, solution.
Your goal, like ya maazimio yako. Maazimio yako.
Kama itaki mimi nielewe ingesema tu.
Hapana, sasa nimejaribu hadi kutafsiri.
Sema hata ningesema matamanio.
Sasa ndio hiyo. Sasa unaona umeelewa kama umeweza hata kunini.
Ah, si. Ah, inajua ni vile mimi nimefikiria.
Haya. Hapana. Sasa si lakini unaona si umepata. That is what is most important. Umepata. Sasa nikasema nini? Aona tu umenichanganya Masai.
Cool.
Goal zako una kama tuseme an example, fitness goals. Umepanga Masai, mbona unacheka? So acha ni explain chenye ninasema. Why are you laughing?
Unajua iko mtu sisi ilikuwa hata gym na yeye.
Bado mwaka ni young, bado mwaka ni sasa
Hakukuwa ya hii mwaka. Ilikuwa ya mwaka ile alipita.
the mwaka is still young, so we can still accomplish it.
Yes.
There is still time, okay? So don't give up. Nini ni hata kucheka Masai?
Ah, sicheki nimeangalia huku.
Haya, sawa. Sasa si tuendelee. Kama ni fitness goals.
Nimeenda mara ngapi kwa gym?
Mimi hii mwaka, let me not lie.
Hii mwaka hajaenda.
Hii mwaka sijaenda, lakini it is work in progress, okay? Thank you.
Mimi alienda siku moja, hiyo jamaa ilikuwa nataka kuua mimi.
Hapana, hizi kuua. Unajua chenye inafanyanga, unaona before build
Mimi alisema kitambi asikii mchungu, wacha akae hapo.
Acha nikwambie, before build your resilience lazima mwili itaumia kidogo juu imezoea kukaa like sedentary, uko na ile sedentary lifestyle, ile hausongi sana, uko tu.
Na hizo watu sisi inakuwaga jiden.
Itabidi tu ukue mgumu.
Sisi ipendi kuumia.
Itabidi tu ukue mgumu ndio uweze kusurvive, okay? So like kama ni fitness goals, is set per month. Weka tu goals tudogo tudogo zenye utakuwa ukiaccomplish after, zenye utakuwa ukireview after a month. Like kama una try tuseme kugain weight, tuseme uko 40. Sema by the time unaingia acha nikwambie, unajua
Haya ni rahisi. Ya kuongeza ni rahisi.
hapana, kuna watu wana struggle.
Ya kupunguza
Kuna watu wana struggle kugain, sehemu wengine na hakuna balance.
na kueleza mtu ikifunguza hivi, ikifunguza tu ifike pale ilikuwa inataka, haiwezi kula tena.
Kweli.
Kukula kuongeza ni nyepesi.
Lakini kuitoa matata.
Hata mwezi moja. Kuta mwaka, miaka hizi ingine ya miaka 10 anaitwa namna gani?
Ndio inakuwa kazi. Nani?
Mshuru. Yes.
Inakuwa ngumu. Anyway, so una set small, una set smart. Tumesema number one, kwa goal setting and achievements, set smart goals. Na hiyo smart tumesema ni acronym ya specific, ukuwe specific towards the goal yenye unataka. Make sure they are achievable. Usiseme uta lose 10 kg in 1 month ama uta gain 10 kg in 1 month. Kumbuka, when it comes to change, the process, woo, the Kikuyu in me, the process should be slow.
Process.
Nini process?
Is slow.
Slow and gradual. Hiyo ni tongue twister. So hebu jaribu kusema process should be process slow gradual.
Kama wewe. Kama wewe.
Sema the right way.
Process slow graduate.
Process slow and gradual.
Watu ya Kiambu, watu ya Kiambu.
Hata hao ni wa Murang'a. Anyway, so make sure ni achievable. When it comes to change, make sure the process is slow and gradual. Usijikimbize, okay?
Na kwani hizo usungumzaji hivyo kama hizo watu ya Kiambu?
Watu wa Kiambu wanaongeangaje?
Kama nataka kusema change nasema change.
Sheji, sheji.
Ila kuchange ile.
I think ni
Kama itasema Jaffa imechange sana hii mwaka.
Oh,
Anasema Jaffa imechange sana hii mwaka.
I think ni influence yako.
Na by the way imechange.
Amechange aje vizuri ama vibaya?
Toa ya kwanza.
Mbona unatoa? Najua tutazimiwa kamera. Eh? Aya, uko peke yako, mimi sijachokoza Jafeth.
Ilikuwa joke. Kwani nataka kusema ukweli? Ilikuwa joke bwana.
So make sure ni pia your goal umeset ni relevant na pia ikuwe time bound. Like eka tu small ndio uweze kuachieve, okay? Number 2, overcome the obstacles. Kumbuka this is life. Lazima kutakuwa na obstacle. Probably if you're trying to gain weight and haukuangi na appetite.
It is an obstacle, yes, but it's something that you can overcome with time. You can try, like, una set to, like, kama ni every, kama meals zenye unafaa kukula, there's at least supposed to be three. Make sure siku isiishe kama hujakula hizo tatu, despite not having the appetite. Lakini tena si overeat, eat what is enough, okay? Number three, mindset shift. Unajua venye mindset inakwanga powerful. Ukisema mimi nitakuwa maskini maisha yangu yote, aki imagine utakuwa maskini. Utakuwa tu maskini.
Hata kama ni example.
Ukisema hata sitawahi kuwa bas, hata kama ni example. Alafu unajua before you say something, it has to come from here. So you already believe it for you to say it. So ukisema mimi hata sitawahi kuwa mwerevu, aki hutawahi kuwa mwerevu. Kwa sababu imetoka hapa kwa mindset, you have believed it, alafu ume confess with your mouth. So make sure you change your mindset. Have a positive mindset. Alafu for you to change things, you need to change the way you think first. So make sure you work on your mindset. Have a positive mindset and shift your mindset. If ulikuwa negative about something, stay positive. This is something I learned from a very good friend of mine, that you should always be positive. Hata kama vitu zinaenda negative, try and seek out the positive thing in that particular situation or that particular scenario, and things will work for you good. Okay? Number 4, goal tracking. Track your goals. Usiset resolution alafu unakuja kuziangalia December. Sawa sawa, kuna wale wenye ni victims and you know yourselves. Una set goals saizi, the next time utaziangalia ni December ama November, mwaka ikienda kuisha. Jafeth anasema Masai. Sijui niwachie Karena mdiscuss.
Dakika moja tu. Dakika moja. Simeni hizi kamera. Dakika moja tu hivi.
Ni nini kwa unataka kuzima kamera?
Simeni tu.
Hapana, wekelea njora hapo.
Sima hizi kamera. Dakika moja tu.
Wekelea njora hapo.
Ah, ni kujiomba.
Hapana, hakuna kuzima kamera.
Simeni.
Goal tracking, track your goals. Usiandike leo, achane nazo. Akiwezekana, wacha hata siku isiishe kama hujaangalia, jikumbushe. Actually itakusaidia kujipush. Ukitrack your goals utajua yenyewe hapa I'm falling short. Sifuatilii hapa na hapa na hapa, and I need to do this and this and this so that I can catch up.
Alafu ako na ingine.
Gani hiyo?
Na iko sila watu ijui hata goal na ni nini.
Oh. Tulikuwa hapa na wewe Masai tukiongea kuhusu goals last year.
Sijasema ni mimi, sijasema ni mimi.
Ni nani? Unataka kuchokoza Jesse?
Iko watu Ha.
Unataka you're picking violence with everyone in this studio.
Kwa nini wewe mimi nimezungumza. Mimi nimesema ni nani?
No,
Kwa hivyo hata yeye anajijua. Kwa hivyo hata yeye anajijua. Iko watu hata ijui kama anashawahi kuset goal.
unachokoza kila mtu kwa hii studio leo. Mbona unachokoza kila mtu kwa hii studio? Mimi siko na wewe.
Mimi sijasungu.
When they come for you, I am not there.
Mpenzi, mimi nimezungumza ikasema ni yeye.
No. Hapana Masai. Ai, hapo mimi siko.
Yeye hata kwa basi kusema mkweli kama kisungu alituma yeye akaumwa na kichwa wiki mzima.
Wewe uko peke yako. Oh.
Goal anaweza. Ni for example nikuuliza.
Acha kuchokoza Jesse.
Jesse ni rafiki yangu. Lakini kama kuja Jesse. Kuja. Kuja hapa. Ya lasa sisi experience ya kisungu alikuwa namna gani? Kwa shauri kwa mtu mwingine Nigeria.
Ni nini? Nimefanya nini?
Kuja Jesse, kuja. Kuja.
No, ni nini mbaya? Ni nini? Hata sikuwa hata umenikumbusha siku maliza hiyo story yangu ya Nigeria, lakini nitamalizia tu.
Kuja.
Yeah. Chokoza tu kila mtu. Leta njora. Wekelea njora hapo chini.
Kuja hapa.
Sasa una unafanya hata ogope kuingia kwa set.
Ai, siogope. Uliza.
Unaniuliza nini?
Na kisungu, uliza na kisungu.
What? What do you want me to ask?
Si mimi. Elasa sisi experience na kisungu ile yenye iliumisha ya kichwa. Sasa iseme kama ilifana.
Okay. My experience with English was Cubanokias and tuberculosis.
Hata. Toka hapa.
No. Nimekataa hiyo story kwa sababu
Anaanza kutuma sisi onekana kama ikuenda shule.
hatujui, si ndio hiyo? Hata mimi nimebaki hapo kwa hiyo. Ati umesema ni?
Cubanosis. Okay, Cubanosis kwa wenye walienda shule, it is...
Oh wow.
Hamkwenda shule?
Watu walisomea kwa polling station
No, you are...
Unajua iko sisi ilisomea kwa falling station.
sahi.
Unajua ni kitu
Alafu
Hii ilisomea kwa falling station, wewe ilisomea shule yenu, ile isa ingine ni gani?
lazima uende shule ndio ufanye.
Group of schools.
Groups of schools, alafu sisi ilisomea kwa school bus.
Yes, ya Cuba what?
Si una polling station?
Yetu ilikuwa school bus.
Ah, huyo hata ni school bus.
School bus? Ah, school bus unatoa wapi bila shule?
Hata hii sisi wa.
Yetu alikuwa school bus.
Hapana, si hao ni wale wa kusomea chini ya mti.
Oh, wow.
Kwanza
Shule yetu ilikuwa inaitwa school bus.
Sijui niondoke mpigane kwanza mali.
kazi yao ni kusomea kwa mgongo za mwalimu, yani kwa hizo backs of the tree.
Oh.
Basi unajua ni ukweli. Mwalimu ile ilikuwa inafundisha hesabu, ikitoka aiendi, inasunguruka inaangalia huku.
Search hiyo story.
Wow.
Inafalishwa blackboard hapa. Hiyo mwalimu ya English inafundisha sasa kwa hiyo.
Hapana, nasema bucks, T bucks. Uja get your joke, lakini by that hiyo ni intellectual jokes.
Hey, hiyo imepita tu. Masai, nitakuexplainia.
As in lazima uende shule ndio learn hizo vitu.
Sema
We.
Anyway, sasa mimi nasema aje?
kamera ya Jesse.
Napeleka home. Nanipeleka home. Ndio nimesema hiyo ndio nitakuja kukuuliza nikiwa hapa.
Oh, Masai ndo anakuwa kwa squad yako ya kupiga nduru. So lazima mpelekane ndo apige nduru.
Ah, ito ya nduru.
Naenda.
Nini?
Kati ya mimi na yeye nani nduru?
Unajua huyu ni ule wa kudrive people crazy.
Huyu ako na base. Kwa hivyo wewe ndo nduru.
Unajua huyu ni ule wa kudrive people crazy. So
Fabs, sima hizi. Hizi imeanza kukua na kolabo mbili.
hii ndio.
Alafu sima. Sasa ona ita kolabo nani?
Anyway, man, si tulienda shule.
Haya, wacha tumalize.
Then.
Najua itaenda nyumbani na nani?
Haya guys, that was Jesse.
Na kwa yuko ofisi.
Anakuanga SNS. Eh?
Kwa yuko na ofisi.
Atifisi. Ni ulipeleka ama uliona?
Alishai kuona.
Haya. We, okay. Sawa.
Jipange.
Haya, wacha ni kuna vita inaendelea huko.
Nyoka, nyoka. Alafu ushike uweke hapo kando.
Haya, okay, so hata nilikuwa ninasema nini? Okay, so kuna setting person nilikuwa kwa nimeona.
Najua sisi karibu ifungue hospitali huku. Kwa shauri yake kichwa alikuwa anauma. Kasi hakuwa anaendelea.
Aya, tulikuwa tunaongelea goal tracking, kwa ukitrack goals zako. Number 5, setting personal and professional goals. Kuna zile personal goals zenye ni zako, zenye unataka kuachieve, na kuna zile kama ni a career path, kama ni a certain skill una try kulearn, kuna hizo zenye una set. So make sure you set them separately, na pia kumbuka kuzitrack ndio uweze kuzi achieve, okay? Alafu kuna long term na short term goals. So kuna zile long term goals zenye una achieve over time, haufai kuzirush, okay? Na kuna zile short term. So for the long term goals ndo tulikuwa tunasema make sure una set zikiwa like time frame kidogo kidogo, ndo uweze ukisema ungoje by the end of the year nitakuwa nime lose 50 kg, itakuwa ngumu kufuatilia if you don't track the process, uta give up katikati. So unafaa kuitrack in small portions. After one month unaangalia progress yako so far. Kama umeregress, ujue ni makosa gani ulifanya ndo uweze kurectify. Kama kuna obstacle ulipatana nayo, ujue ni aje unaweza kuisolve, okay? Number 7, team goals and collaboration. Kuna zile goals zenye you require a team ndo uweze kusaidika. When it comes hadi to, kumbuka tuliongea kuhusu mindset shift. Kuna yenye inaweza kuwa ngumu for you to shift your mindset, lakini ukipata squad ile ya kuchochana, na si kuchochana vibaya, kuchochana vizuri, sawa sawa, so that you can work on your goals. Kuna zile zenye kuna zenye ni personal na kuna zenye utawork nazo kama team.
Watu ibadilisha marafiki. Jafes.
Work with the right friends.
Badilisha marafiki. Mwaka. Sisi taki kupigiwa simu tena.
Ni nini mbaya?
Kwani imerudisha picha yangu? Ilikuwa inazungumzia Jafes peke yake.
Oh, okay, ni sawa.
Na hata nyinyi nasikiliza, badilisha marafiki.
Yeah.
Iko zile marafiki imeingisha kwa wewe kwa shida. Hii mwaka ameisha. Hii mwaka isikubali, acha hizo ingia kwa shida peke yao.
Yeah. Na by the way, that's where ndio hiyo story ya cutting off people inakuja.
Wewe ibaki peke yako. Yeah.
But that is another whole topic altogether. But we are going to talk about it in a different setting. Juu hiyo tukianza saizi tutamaliza na venye tu unaangalia time is almost up, unfortunately. So number 8, goal setting for different life stages. Kumbuka kila mtu ako in different life stages. Kuna wale wenye they are ready for marriage, kuna wenye bado kidogo ndo wamemaliza shule high school.
Kuna babies.
So kuna don't set a goal yenye is not in your stage.
This is beyond you.
Yeah, ati saizi umemaliza form 4 unasema I'm getting married. They still studies.
Kwanza ati nasema next year mimi nataka kuwa na watoto tatu na kazi yangu na kwangu.
Getting but surely no. Kuna different goals for different stages in life. So identify which stage you're in and the most important things that you need to do at that particular stage. Okay? Yes, so make sure you set goals depending on your life stage. Usikimbie mbele ya drum. Yeah, so just move to the rhythm of life.
Usikimbie sana. Alafu number 9, goal reflection. Enda uangalie hizo past goals zenye umekuwa ukiandika ama hizo resolutions zenye haujakuwa ukifollow through nazo. Enda uziangalie, reflect on them, ujaribu kufigure out mbona niliandika hizi goals in the first place na mbona sijaweza kuziaccomplish up until now. Probably that will help you figure out ni wapi kuna shortcomings and where you can correct so that you can be able to achieve whatever it is that you're trying to work on or whatever aspirations that you have for your future, okay? And number 10, celebrate achievements. No matter how small they are, whatever the achievement is. Kama the goal was to lose tuseme 15 kgs, lakini ume lose tano, that is an achievement.
Eh?
Jipigie makofi.
5 kwa 15?
Eh.
Hata safari ningesema 17.
Sasa 17 tena si ume lose excess.
Yes, hiyo ni overboard.
Hapana, sasa si ndio maana
Hizi mbili ni rahisi kuongeza.
tunasema una celebrate hata kama it's a small achievement. At least inaonyesha you have the capability.
Hata lakini 5 ni kidogo sana, hata ingefika nusu.
Really? Inaonyesha uko na capability ya kuachieve even bigger.
Sema hata 10, sema 10. Yes.
Really? Hii hata hiyo point ni yako.
Yes.
Celebrate achievements. No matter how small they seem, no matter how small they are, celebrate those small achievements.
Hiyo 5 ni kidogo.
Hapana. Sasa ndio maana unafaa kucelebrate juu inakaa kidogo, lakini it is very important, okay?
Hii.
So those are the tips for you guys in this new year for goal setting and achievement. And I hope there's something that you have picked from this conversation, okay? Number one, tumesema SMART goals. Na tulisema SMART ni acronym for specific, measurable, achievable, relevant, and time-bound goals for better success. Number two, overcoming obstacles. Number three, mindset shift. Nakumbuka tuna shift mindset to the positive side. Number four, goal tracking. Make sure you track your goals to make sure that unafanya the right thing, okay? Number five, set personal and professional goals. Ndo uweze kuzifollow through zikiwa in separate tabs, okay? Na pia number six, so long term versus short term goals. Determine ni gani long term goals zenye utafanya over a long period of time na ni gani utafanya over a short period of time. Number seven, goal setting for different stages. Depending on which stage of life you are, make sure you follow through with that. Alafu number eight, team goals and collaboration. Figure out which goals that you have zenye zinahitaji ukuwe na a team, mweze collaborate pamoja, be it professionally ama family. Number nine, goal reflection. Angalia the goals zenye umekuwa nazo. Keep on reflecting so that you can know where to make changes, where to add more goals. Number 10, celebrating the achievements, Masai, no matter how small they may be. Sawa?
Kwa nini anasisitizia hiyo?
Kwa sababu ulikuwa unakataa kucelebrate small achievements.
Sasa niulize, kama mimi ameingia fahali, anafuata watu nakula ng'ombe mzima, alafu ifuatue mkia peke yake, mimi celebrate siwezi.
Yeah.
Siwezi hata nakasirika.
Sasa at least ungepata nothing. At least umepata mkia. So celebrate the small achievement.
Safari ningenyima mimi.
No. No, it's not the same.
Wewe hata wewe msikilizi.
You at least have something.
Uliza hata msikilizi. Wewe hata wewe yete fahali, ifuate watu iko na ng'ombe mzima, alafu ifuatue mkia peke yake.
Better. Sasa. No, no, no. Would you rather have eh? Would you rather have half a loaf of bread or nothing? Half.
Kwa nini unanichanganya?
Half a loaf of bread is something.
Sisi nazungumzia nyama.
No.
Wewe unanichanganya, sikubali.
Hapana, wacha tuangalie na aspect ingine.
Na kwanza inauliza mimi na Kizungu. Uliza na Kiswahili.
Sawa. Unataka nusu mkate ama bila kitu?
Na nusu mkate anafuatiwa na nini? Analingana.
Si nusu mkate.
Na chai ama soda.
Sasa nusu mkate, toa chai na soda kwanza.
Na nini?
Uko hapo hapo kuna nusu mkate. Uchukue nusu mkate ama ukae hivyo.
Kwanza ako na nini? Ninajua analingana, anaweza sema sitaki, alafu ako na maziwa.
Yeah.
Na anaweza kuwa anasema anataka hiyo nusu na ni kafu kafu.
Lakini sasa si uko na ngisho.
Sina mate mingi.
Uko na ngisho, uta nini? Utakunywa na maziwa. Uko na hiyo mkate.
Basi afadhali hiyo mkate kama ako na maziwa.
Sasa unaona? Si ndio hiyo kuliko nothing. So celebrate those small achievements.
Inajua inalingana, kama haina kitu afadhali hiyo nothing. Sina mate mingi ya kukula mkate, hivyo bure bure.
Okay, anyway. So guys, we're about to call it a wrap right here and at The Right Show. We've had an amazing, amazing time from when we started up until now. I hope that you have learned so many things, and I hope that you have also been entertained as well. And I hope that you have picked the important things that you need to consider when you are following through with your goals this beautiful, beautiful day. It's the beginning of the year. There's so many expectations from so many people. Make sure that that positivity that you have, you'll carry with it You'll carry it throughout the year and you won't give up amidst. So sawa, you have the power to do, umekuwa sanctioned by God, okay? He has given you the power and dominion to follow through with everything. Kwa hivyo just seek him and he will help you. For all those people in your comment, thank you so much for being a part and parcel of this show. We have really enjoyed. And yes, my name is Sylvia Wanja. Na unaitwa?
Naitwa. Masai ya Yesu. Alikuwa nasema anasema anaitwa na mtu.
Yes, so a big thank you to you, dear viewer, for being with us throughout the show. A big thank you to our camera person, Japheth Miner, and msaidizi wake, nimesahau jina kidogo.
Cyrus.
Cyrus pia, a big thank you to you. Na pia pale kwa the control room, Madam Super Director Perpetual Nyambura, thank you to you. Na kwa graphics, Jeffrey Care. Na pia pale kwa programming, the beautiful Madam Natasha. And kwa graphics, Christopher Mbuthia. Na pia kwa the head of TV, Mr. Willie Sikimani, and the head of radio, Mr.
Mr.
Munene, na pia the general manager, Mr. Njogu Githinji, na pia the overall director, Apostle John Kimani William. All the departments in this place, you have made this a great success. Na pia mtu anachungulia hapa, Jesse Kihua, sijui ni kuthank juu ya for being here and for existing. A big thank you to you.
Kuonekana kwa TV.
Yes. Hizi comments ni nyingi. Wacha tu nisome kama moja. Kuna Justin Kinara anasema, "Hi Wanja, I'm following the show from live from Kisii. Thank you so much." Kuna Esther Joffrey anasema tuned. Kuna mamake John Wisdom anasema, "My beautiful people ndani kama kawa." Immaculate Wamboi anasema tuned in from Saudi. Wow, amazing. Thank you for tuning in. We absolutely love you and appreciate you taking your time to be a part of this beautiful, beautiful show. Kuna Mwangi Wairago Wairago anasema nice one. Nice one too. Kuna Sarah Kamau anasema tuned in. Thank you, thank you so much. Hata kwa wale silent viewers. Thank you pia. Lakini next time, so natuma tu ka text, tuambie kwenye uko, tuambie venye una enjoy, tell us how you're spending the weekend and we'll appreciate it. Kesho msisahau kwenda kanisani. Yes. Ni hayo tu.
Turus.
Yes. So my name is Sylvia Wanja and I'm here with
Masai ya Yesu.
A big thank you to you, everyone, once again, who has made this show a great success. Remember, this is the right show with the right host, with the right audience, the right topics, just for you.
Happy birthday.
Yeah?
Ya hii mwaka.
Tunawacha, for now tunawacha na Meet the HR.
Iyi.
Sawa sawa, for the young people out there wenye wamemaliza form 4 na wanajaribu kufigure out which course that you want to do, we have a little something on supply chain.
Iyi. This is your show.
Yeah, this is your segment yenye inakuja. So make sure you follow through with it. Kuna something small on supply chain. So if you are maybe interested ama umeisikia na hauna information, there's a bit of information there. But if you want to follow through with the whole episode, ingia pale MBCI TV official pale YouTube, na pia uingie kwa playlist ya Meet the HR, alafu utatafuta utaipata hapo ukitaka kuwatch the full episode. But for now, it's a wrap from us. See you next week, same place, same time. Have a beautiful, blessed rest of your week. Kesho sasa kwenda kanisani.
We be back after the break.
No.
Huh?
Tunaenda.
Yes, ndio naeleza na Kisungu.
Tunaenda.
We be back.
Tunaenda lakini tunawacha na Meet the HR.
Si ndio naeleza na Kisungu.
Hapana.
Kwa herini basi na Kiswahili ndo anaelewa.
Basi, it's a wrap. Ni kwenda tunaenda.
Na wazungu.
Wazungu, mwambie it's a wrap.
It's back wrap.
No, it's a wrap.
Sasa nasiko wazungu. We be back after the break.
No. Enjoy the rest of your viewing. Bye bye.
Hi, my name is Zara Tiebo. I'm a supply chain manager at Pixel Electric. Welcome to Meet the HR.
So, Zara,
Yes.
with being a supply chain manager, is it what you always wanted to do?
I can't really say that I wanted to do supply chain because in high school, I was more into fun things.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I used to do journalism, debate.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So school wasn't really my strength, but I told myself I'm not going to fail.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I don't like failing, but my interests have been more in interacting with people, doing the fun things that as I've mentioned.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But as I grow through, even when I went to choose to campus, It wasn't really on my mind.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I was so confused because I'm the firstborn in my home and I didn't have somebody to look up to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I was worried, like, which course am I going to take?
Mm-hmm.
But my father told me, don't you worry, God will guide us through.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So when we were going to see which campus I'm interested in, I popped into JKUAT.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I knew the director there, and he told me, you have good grades.
Yeah. Mm-hmm.
Why don't you try doing purchasing and supplies management?
Mm-hmm.
And I said, since I have nothing to lose, let me just go with it.
Mm-hmm. Do it. Mm-hmm.
So I didn't know in mind that God was literally guiding me, like, this is you, this is describing who you are.
Mm-hmm. Yeah.
Because personally, I like organizing things, and ensuring that things are in place.
Mm-hmm. Mm-hmm. Like things in order.
Yes, basically.
Mm-hmm. Yeah.
So I joined JKUAT and did purchasing and supplies management.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Yes, and I've not really deviated throughout the years.
Mm-hmm.
I've done supply chain for 6 years now.
6 years in the field.
Yes, yes.
Wow, that is beautiful. And what are the requirements for you to pursue the course in campus?
Mm. Well, you have to have a minimum of B minus for you to pursue degree, but you can enroll with a C minus at diploma level.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Yeah.
So you can start from there. You don't have to start from the top.
No.
Unajua ukisema B minus, people are already panicking. Oh Lord, what do I do? I've not even gotten to that B minus. Someone can still start from the bottom, right?
Yes, yeah.
Okay, so you studied your 4 years. Was there attachment to give you experience? Were there any practical courses that prepared you for the job market?
Yes, I went for an attachment at KPLC.
Mm-hmm.
So I went there, I was really hands-on. I like performing.
Mm-hmm.
So when I have a problem, I will not leave it until it's done.
Yeah. Mm-hmm.
I'll have to look of all possible solutions so that, yes.
Mm-hmm. Mm-hmm. Until it's solved. Mm-hmm.
So my supervisor then really liked how I handled things, and they decided to retain me.
Yeah. Oh, wow.
Yeah, and I shifted my classes to evening.
Mm-hmm.
So I was doing work during the day and having my classes. That was in semester year 4, year 3 and 4.
Wow. You started working even before you stepped out of school.
Yeah. Yes. I graduated. Yes. Yes.
But it's because during this period, you grew the passion for what you were doing.
Exactly.
And it was also in line with your personality.
Yes.
And you found a way to make it work such that people could also see the potential that was in you.
Yes.
And they decided to retain you as a student. They employed you full time.
Yes.
Wow, guys, can you see the power of passion when you're pursuing your career? Because I can see it right here with Zara.
Well, so I finished school, I graduated, so I retained it.
Mm-hmm.
At the moment, I had those fears that of tarmacking, there's that norm.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
And people keep telling you that jobs are not out there, the jobs are not there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But to me, I feel that's a myth, because this is a very marketable course.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's in conjunction. That's why I think later on in JKUAT, they are doing two courses, that is purchasing and supplies management, and there's a course of procurement and contracting.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
They are sisters, but they are totally different.
Mm-hmm.
Yes.
Explain to us how procurement and purchasing
Yeah, purchasing and supplies.
and supplies, how is it different? Because uh-huh.
Yeah, so supply chain is the umbrella.
Yeah. Mm-hmm.
So this means is the this coordinating and managing activities that ensure delivery of product service to the customer from the manufacturer.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So procurement is part of the activities because now it covers a section bit of it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So there are several steps that pertain procuring, and the supply chain is the umbrella of it.
Mm-hmm.
So after buying things, what next?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. What happened?
So supply chain ensures that those things Are bought, they are in transit, they have to be stored well.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That is the inventory management.
Mm-hmm. Yeah.
And then they have to be at the distributorship so that they can be retailed to the customer.
Mm-hmm.
So it's a whole journey.
Mm-hmm.
You see, when you're studying procurement and purchasing and supplies, it appears easy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Even there's this misconception that procurement is just buying things. No, no, no.
Yeah, that is what I've heard. You know, people are saying actually some courses are so unnecessary. Like, how can you go to school to be taught about buying and selling things?
Mm-hmm. Yeah.
So people have that mentality.
Yes.
Actually, it's procurement, me, study procurement, buying and selling things.
Mm-hmm.
I mean, I do it all the time. Like, you know. Uh-huh.
Yeah, people forget that there's a whole lot of activities in between before that product reaches the market, because you have to do the forecasting, you have to do supply chain appraisal, the suppliers appraisal, you have to identify and select the right supplier, because if you have the wrong supplier, then you're out of business.
Mm-hmm. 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 Business goes down.
It's basically, we are hand in hand with the finance, and we handle, the company is on our hands.
Mm-hmm. Mm-hmm. And now, since you have said that supply chain as a career is sustainable, do you think someone can pursue it without the passion?
Mm-hmm.
I mean, can they just do it for the money?
Well, you can do it for the money.
Mm-hmm.
But as the young people say, kitakuramba.
Uh-huh. Uh-huh. It'll catch on with you later.
Yeah, it will catch up with you. Yeah, it's not as easy as it may seem.
Uh-huh.
Yeah, and when you're dealing with somebody who has given you, has entrusted you with money to get something for them, and then you don't deliver, you don't want to deal with such clients.
Mm-hmm. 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 Yeah, true.
Okay, I'd like to urge you to press on. Never shy away to starting small, and just keep doing you. Ensure that it's your passion. Don't do it for the money, because it won't work for you. So just continue it, continue learning, and be open-minded. You can be thrown into different sectors in this industry. Just be versatile enough so that you can be able to learn on the way.
Mm-hmm. And would you advocate, with your 6 years of experience, would you advocate for someone to be employed or self-employed as a supply chain manager?
Well, I always debate with myself if I'm entrepreneur, because
Mm-hmm. Uh-huh.
I don't have that enough patience.
Mm-hmm.
Yeah, so my interest is managing companies.
Mm-hmm. Yeah.
So I like taking big chunks over the challenges that I experience.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But you can also be an entrepreneur in this sense. You can open a supply company.
Mm-hmm.
Yeah, there's so many people who have made it through having a supplies company.
Mm-hmm.
Yeah, you can do supplies to school, you can do supplies anywhere.
Mm-hmm. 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 So it's up to you to figure out what it is that you want to go for, but both work well.
Yes, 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 they work well.